Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunashukuru Waislamu wote ambao wamechangia kusaidia mayatima, kusaidia muallafatul qulub, kusaidia wajane, kwa jumla kusaidia maskini ya Kiislamu. Kwa hivyo ndugu zetu, ndugu zangu, leo tumetembelea huyu ndugu yetu, mmesikia hali yake. Yeye ni mtu msomi, anatafuta kazi. Anatafuta kazi. Waislamu wenye makampuni kubwa kubwa, wenye wanataka mtu wa kuwafanyia hesabu, huyu ndugu yetu anahitaji kazi. Unaona mtu amesoma zaidi na leo tunamletea sadaka ya na yeye ni mlemavu. Ndugu zanguni, ni mtu angekuwa na kazi yake, pengine yeye pia angechangia kutoa. Kwa hivyo Waislamu, ni vizuri sana tuangalie huyu ndugu yetu ni mlemavu. Ndio maana tumekuja tukaleta hii kitu kidogo na ni mtu msomi. Na nyinyi Waislamu mko na mali, Mwenyezi Mungu amewabariki na mko na makampuni kubwa kubwa, inafaa mchukue mtu kama huyu ili awasaidie katika kazi yenu na yeye pia ajisaidie. Kwa hivyo yangu ni hayo machache. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahman Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislamu, ni siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametupatia afya na ametuleta sehemu kama hapa ili tuweze kuzungumza maneno matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwakumbusha Waislamu ya kwamba ni wakati wa kutoa zakatul fitri Waislamu. Hii zakatul fitri tumeelezwa na maulama ya kwamba inasafisha yale makosa madogo madogo tuliyapitia wakati wa Ramadhani, na Allah subhanahu wa ta'ala anatusafisha na hiyo sadaka kidogo ambayo tunatoa, na ni mahitaji ya maskini. Waislamu, wewe haitakusaidia, itakusaidia kwa kujisafisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yule maskini utampatia atakula na atamaabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Waislamu, tumesimama mbele yenu, tunawahimiza tu tutoe zakatul fitri. Tena hii zakatul fitri tuwapatie maskini ambao wanahitaji. Kuna yule akipata lunch hawezi pata saba, ndugu zanguni. Kuna yule akipata sapa hawezi pata hata breakfast. Kuna yule hata akilipa karo ya shule mwingine hawezi kulipa. Kuna mwingine hawezi nunua hata uniform ya mtoto. Kuna mwingine hata hawezi nunua vitabu. Kwa hivyo Waislamu, hii zakatul fitri inasaidia hao maskini wa Kiislamu. Kwa hivyo Waislamu, tusimame na Waislamu na tujisafishe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutoe zakatul fitri. Na tumesema zakatul fitri ni shilingi 500 kwa kila kichwa, yani kwa kila mtu ni shilingi 500. Kama uko na watu 20 unatoa shilingi 10,000. Kama uko na watu 10 unatoa shilingi 5,000. Toa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na uwasaidie maskini ambao wanahitaji, ndugu zanguni. Kwa hivyo yangu ni hayo machache, tutoe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujisafishe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, na kuwakumbusha zakatul fitri ni mchele kilo 2.5 kulingana na ile chakula inayokuliwa katika ile karya. Kwa mfano nchi ya Kenya mchele inatumika sana, so inakuja kilo 2.5 ambao kilo moja ni shilingi 200, kilo 2 inakuwa ni shilingi 400, kilo 2.5 inakuwa ni shilingi 500. So inshallah kwa kila kichwa, yani kila mtu ni shilingi 500 pesa ya Kenya, angalau tuwapatie wale wahusika na wale wanaohitaji hiyo zakatul fitri, kwa sababu sio kila mtu anapewa zakatul fitri. Mtu ambaye anajiweza hafai kupewa zakatul fitri. Zakatul fitri inapewa mtu ambaye hana uwezo kabisa, ndio aweze kusherekea na Waislamu tukisherekea pamoja katika siku ya Eid. Na niwakumbushe zakatul fitri inatolewa kabla watu hawajaswali Eid. Ukiswali Eid itakuwa ni sadaka ya kawaida, so ni unatoa kabla ya Eid ijaswaliwa. So inshallah tunawakumbusha. Na pia kulikuwa na issue tulikuwa tunazungumzia msikiti pale kwa mayatima, Tuweze kuangalia na kucomplete. Yani ilikuwa bado inaendelea inajengwa, lakini kuna vitu ambao vilikuwa havijapatikana. Inshallah ilikuwa iwe complete inshallah. Wale ambao wanakuwa na hiyo uwezo pia nao wanaweza tia mkono wao tukaweza kucomplete pia katika sehemu hiyo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafikiri mengi yamesemwa na mandugu zangu hapa kuhusiana na zakatul fitri, kwa sababu kwa takriban siku 6, I think ni siku 6, tuweze kukaribia hapa siku 6 ama 7, 7 au 6 ama 7, tuweze kuja katika sikukuu ya Idi. Na sikukuu ya Idi ukiangalia wewe utatoka nyumbani kwako na watoto wako umewavalisha vizuri, wako na nguo mpya na kila kitu mpya, unaenda kufurahi. Je, ule hana kama watu wengi ambao ni watu wa kusilimu, unafikiri hawa wanasikiagaje? Hana chakula, hajui hata baadaye atakula nini. Kwa hiyo zakatul fitri inawasaidia sana, especially watu ambao wako maskini na watu wale ambao wameingia katika dini ambao hawana hiyo uwezo, inawasaidia sana. Ya pili niongezee na nizungumza pale wakati tulikuwa pale kwa yatima, tukasema ya kwamba huwa mara mingi watu wanasahau yatima. Wewe wakati unaenda kununulia watoto wako nguo, si ununue kuchukue nguo moja useme hii iende kwa yatima. Lakini watu unaona wanataka kupatia yatima nguo ambaye duni imeraruka. Wewe wakati unanunulia mtoto wako nguo, na wewe nunua kanguo kamoja, hata nunua kashati tu, hata usinunue, uambie ununue yote, nunua shati. Mwingine naye atanunua suruali. Hiyo nguo inapelekewa wale watima wako pale. Naye yatima akienda Idi aone basi bado niko na wazazi. So ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Kwa hivyo wakati tunatoa hiyo, tukumbuke pia mayatima pia. Tusiwasahau. Kwa sababu yatima ni kitu ambaye ni muhimu sana na Mwenyezi Mungu amezungumzia sana mambo ya yatima. Kwa hivyo toeni, unaweza ukatoa kulingana na kiwango ile ambaye familia yako wako. Kuna wengine wako kwa nyumba moja watu 5, kuna mwingine anatolea familia yake yote. Sawa, ukitolea familia yako zote tena inakuwa ni heri zaidi, kwa sababu na wewe pia unapata thawabu mingi. Kwa hivyo ni hayo tu. Kwa hivyo tujaribu tuendelee na hiyo zoezi, na hiyo zoezi ingine umeambiwa msikiti ni vizuri, ni muhimu, ni ile msikiti ya yatima pia inatakana kuwekelewa, tutiwa manane sana, ndio waweze kupata pahali ya kuweza kuswalia. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salim.
Mimi naitwa Protas Ogutu.
Protas Ogutu. Leo nataka utoe dukuduku yote ambao uko nayo, maswali ambao uko nayo, hebu yaweke tuyasikie.
Kwa kwanza nina dukuduku kwa hasa kwa dunia jinsi inavyoendesha mambo yao, kwamba kuna zile nguvu za dunia zinajificha katika dini kutekeleza maovu. Ieleweke kuwa kwanza mimi ni Mkristo na ninaabudu Yesu kama Kristo, lakini yale mambo yanatendeka pale Iran, yanatendeka pale, yalitendeka pale Gaza, na wale tunaamini kwamba wanaeneza injili ya Kristo ni mfano mzuri kwa injili ya Kristo na ni kielelezo kwa Wakristo ambao ni Waisraeli, kuona kwamba wanaua watu wasio na hatia. Hiyo inanifanya kuelewa kuwa ni njia moja ya kudhalalisha Ukristo, na anayeweza pelekea hilo kutendeka ni mpinga Kristo. Kwa hivyo Waisraeli kuua wa Palestine ambaye waliumbwa na Mungu, Mungu asiye na ubaguzi, hiyo ni ishara kuwa wale walitekeleza hayo hawakuwa wanatekeleza kwa nia ya kumtukuza Yesu Kristo. Juu maandiko na mafunzo ya Yesu Kristo yanaeleweka, yanahubiri kuheshimu binadamu na kuheshimu uhai, lakini kuonekana una najisi ambayo ni kuzini, unafanya mauaji tena ya kukusudia, unawanyima chakula, unawanyima maji, alafu unatupa kidogo, wanaenda kung'ang'ania na unawaua wote kwa risasi. Hiyo ni injili ya kishetani, na hatutadanganywa na injili ya kishetani kutupumbaza kwamba ni taifa la Kikristo.
Iwapo kweli ni taifa la Kikristo, tunatarajia kuona matendo ya Kikristo, sio matendo ya kishetani. Ieleweke yale matendo yalikuwa ya mpinga Kristo, sio matendo ya Ukristo. Pili, tumeona ile mzozo inaendelea pale ya Iran, Marekani na Israeli. Mtu yoyote asije danganyika kuwa ule ni mzozo wa kidini. Ule ni mzozo wa kimaslahi. Kimaslahi vipi? Inavyoonekana kuna vita kule kwingine ambapo ni Uropa Mashariki, tuseme hivyo, pale Ukraine, na kuna vita hapa Iran. Kwa mtizamo wangu ni kuwa Wamarekani wanaungana na Ukraine kupambana na Russia. Wao wamejificha tu, lakini wameungana na Ukraine kupambana na Russia. Na hapa wa Marekani nao kumetokea wanataka kuzima yoyote yule ambaye atakuja na uwezo wa kijeshi wa kujaribu kuwanyamazisha, kuwajaribu kuwatuliza ili dunia iwe na amani. Hatufurahii kwa vyovyote vile kuona yale yanatendwa na Marekani. Haitawezekana kuwa hizi nchi zote ni nchi huru, lakini wewe kila siku unataka kubadilisha uongozi wa hizi nchi ukijificha kuwa unatetea haki za kibinadamu. Hilo halikubaliki. Wananchi, wanadamu saizi wamerevuka. Hautatumia zile mbinu za karne za nyuma kuja kutupumbaza kwamba unatafuta amani ya dunia, ili hali lengo lako ni kubadilisha tawala za dunia, ukiweka zile tawala zako vibaraka ambazo zitakutumikia jinsi wewe unavyotaka. We Marekani, hilo tumekuona, sio kuwa watafuta amani ya dunia. Kama si kuiba rasilimali za hizo nchi, lile unalotaka kutenda ni kuweka viongozi wale watakuabudu, na hilo sio salama kwa dunia yote. Hiyo naikataa. La tatu, ieleweke kuwa utakuja kutudanganya na maswala ya kidemokrasia, lakini yale unayotenda ni kinyume kabisa na demokrasia. Mwanzo kabisa unapanda viongozi Afrika. Umekataa kuwapa nafasi ya wananchi kuchagua viongozi wao. Saa zile wewe unachagua kiongozi mwenye wewe unataka, unaona atakuwa kibaraka wako, unakuja unatumia mbinu zote unamweka pale. Kwa mfano hasa hapa Kenya.
Tusiingie kwa siasa sana.
Basi mami, siasa umechemsha sasa, usichemshe zaidi ya hapo.
Karibu hapa. Karibu hapa. Unajua unachemsha sana, tusiingie kwa siasa.
Usichemshe zaidi ya hapo.
Kwanza wewe naona ni mtu advance, lakini kosa yako moja, wewe unasema unamwabudu Yesu.
Uko mbele sana kisiasa. Uko mbele
Hapo ndio kuna kosa yako. Pili, wale Waisraeli sio Wakristo kama una habari. Wakristo wa Afrika ndio wamepumbazika, wanadhani ati kule kuna wale ni Wakristo. Wale ni Mazionist ambao wanachanganya na wale Judaism ambao ni Wayahudi ambao wana dini yao wanaita Judaism, ambao wao hawakubalini na Wakristo.
Zionist.
Wakiona Wakristo wanasema Wakristo ni wapagani, kama una habari.
Na wanajua wao
Sasa kosa yako kubwa ni kwa sababu unamwabudu Yesu. Ungeabudu Mungu. Tulia, nataka kabla hujauliza swali, kwanza nikuweke sawa hapo.
Swali ndio hili basi.
Tatizo lako kuabudu Yesu. Ukiabudu Yesu utaenda motoni.
motoni.
15:7 kitabu cha Mathayo. Hebu muonyeshe kwanza. Wewe unafaa kuabudu Mungu, lakini umebadilisha ukamwabudu Yesu.
Lazima turekebishe kwa yale umesema. Mwanzo kabisa umetuambia wale Wayahudi hawaamini Yesu.
Yohana 10 na ngapi? 15.
Wale hawaamini Yesu, wanasema Yesu ni mtoto wa zinaa. Kama una habari.
Je, swali ni hili. Je, hadi na wewe muko imani moja ya kutoamini Yesu? Juu jinsi unavyozungumza, hadi na wewe unaona kuwa ni kosa kuabudu Yesu, jinsi tu Wayahudi wanavyoona ni kosa kuabudu Yesu.
Ni kweli, ni kosa kabisa.
Tofauti kati yako na wao itakuwa ipi?
Ni makosa, ni makosa.
Nakupa saa hii. Ni makosa makubwa sana kuabudu Yesu, na ukiabudu Yesu utaenda motoni. 15:7 kitabu cha Mathayo, hebu muonyeshe. Anayefaa kuabudiwa ni Mungu, sio Yesu.
Kumbe unaabudu Yesu.
Sikiza habari.
We.
Mpe vipi?
Na Yesu anaabudu Mungu.
Mpe habari, tumpe vipi?
Ndiye anafaa kuabudiwa.
Unafaa uabudu Mungu. Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaia kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami.
Enyi wanafiki. Asante.
Nao waniabudu bure,
Wakifanyaje?
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Yesu anasema hawa watu wananiabudu bure. Na ukiona mtu anamwabudu Yesu anafuata mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu, kwa sababu mafundisho ya Yesu hakusema tumwabudu yeye.
Ya wanadamu.
Alisemaje? 4:10 Mathayo. Muonyeshe kaka
Mambo ni
Kabla hujaendelea sana, kuna nisisahau
kidogo tu, wacha kidogo tu, nakupa nafasi, nakupa nafasi, nakupa nafasi.
huu mstari wa kuabudu. Umefasiri kifasaha kuwa Biblia imesema wanaoniabudu waniabudu bure. Mahali nina tatizo ni jinsi ulivyotafsiri neno bure. Wewe kwa kutafsiri kwako neno bure ni kinyume na lile lililolengwa na Biblia. Lililengwa na Biblia ni lipi? Waniabudu bure bila kugharamika. Hiyo ndio bure, maana ya bure iliyohitajika.
gharama yani? Kwani ibada ina gharama? Ibada haina gharama bana.
Hakuna tatizo, hakuna tatizo. Kuabudu bure ni kwa sababu unaabudu kiumbe, wakati alisema Yesu tumwabudu Mungu.
Maabudu Mungu.
4:10 Mathayo 6 aliyasema tuabudu nani?
Kiza 4:10 Mathayo. 4:10 Mathayo inasema, ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, umsujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Muonyeshe pole pole. Kwa nini? Yesu anasema anayefaa kuabudiwa ni Mungu, sio yeye.
Peke
Sasa wewe ukimwabudu Yesu utaenda motoni. Ukiabudu Musa utaenda motoni. Kwa nini? Hawa ni manabii wa Mungu walioleta ujumbe wa Mungu ya kwamba tusiabudu yoyote isipokuwa tuabudu Mungu. Sasa wewe umemwacha Mungu aliye wa kweli ukaabudu kiumbe aliyeumbwa na Mungu ambaye anaitwa Yesu. Sasa kosa yako ndio hiyo.
Ndivyo naeleza hivi.
Understanding yako ya hiyo mambo mengine ya politics za nini za dunia na nini uko sharp, lakini katika mambo maswala ya dini hapo unachanganya.
uko nayo.
Okay,
Ukiabudu Yesu kwanza unampa Yesu kazi kubwa. Hebu sikia maswali yataulizwa na Mungu.
jibu ndio hili. Ukweli ni kuwa anayefaa kuabudiwa na wanadamu wote na huyo ambaye ni mwana wa Mungu ambaye ni Yesu. Na sababu gani tuseme hivi? Sababu gani tuseme hivi? Ilibainika kuwa jinsi Mungu alivyokuwa anajiwasilisha kwa mwanadamu ilikuwa njia haikuwa inatengeneza uhusiano mzuri zaidi na mwanadamu, hasa alipojiwasilisha kwa Musa. Anakuja kama kichaka cha moto, anakuja kama mambo ya kiajabu ajabu yaliyowasongesha wanadamu mbali na Mungu badala ya kuwasongesha karibu. Sasa Mungu akaona uhalali wa kuleta kiumbe kile kitatangamana, yeye mwenyewe aje kwa njia kama ya kiumbe kile kinaweza tangamana na wanadamu bila wanadamu kuwa na uoga.
Nataka tuende polepole nikuelewe.
Ndiposa Yesu akajifanya anazaliwa. Kumbuka mbinu ya kuzaliwa na njia ya kuzaliwa na taratibu za kuzaa na kuzaliwa zinaeleweka, lakini jinsi Yesu alivyokuja ni wazi kuwa ni Mungu alikuwa anakuja kwa njia ya ubinadamu, ndio wanadamu wasiogope, na huyo ndio Yesu Kristo, ikimaanisha Yesu Kristo ndio mwana, ndio Roho na bado ndio Mungu ambaye ni Baba.
Asante. Nataka nikuelewe. Asante. Nataka tuelewane vizuri. Je, Mungu anaabudu? Mungu anafanya ibada?
Mungu anaabudu. Mungu si wa kuabudu. Hali halisi ni kuwa Mungu
Asante. Haya, 6:12.
Haya.
anaonyesha wanadamu kuabudu kwa njia ya mfano, na hapo ndio ulimuona Yesu anakaa kama mwenye anaabudu.
Asante.
Hiyo ni mfano tu wa
Asante.
Mathayo 6:12.
kuonyesha wanadamu njia ya kuabudu.
Asante. 6:12 tuone Luka kama alifunza watu ama alienda peke yake usiku. Dada, pole pole, mimi naona unaelewa.
6:12.
6:12.
Unaelewa japokuwa unachanganya.
Pole tu, anachanganya tu kidogo lakini anafahamu.
Unaelewa lakini 6:12 mambo ni ya Luka inasema, ikawa siku zile aliondoka akaenda milimani
6:12 Luka. Kumbe Yesu ameondoka akaenda milimani peke yake.
ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Ala, kumbe Yesu ameenda peke yake, sio kuonyesha watu.
Anaomba Mungu.
Alikuwa akimuomba nani?
Akiomba Mungu.
Wakati yeye ndio nani?
Ndiyo Mungu.
Alafu anatudanganya anaomba nani?
Sababu halisi tunaondoa neno kudanganya. Sababu halisi jinsi ulivyopata habari kuwa Yesu alienda mlimani peke yake akaomba Mungu. Hilo ndio swala lilikusudiwa na huyo Yesu kwamba ulipate hivyo, na kuwa ilikuwa ni mfano wa kuonyesha jinsi unavyofaa kuzingatia maombi bila kujitaka kujipendekeza kwa wengine, kwamba swala la maombi ni swala la kibinafsi.
Wala sina shida. Maswala mazuri uko nayo, lakini tumempata huyu Yesu ameenda kumuomba Mungu.
Maelezo yako ni mazuri tu.
Kisha sio hiyo peke yake, kuna wakati Yesu ameenda katika mlima wa Getsemane akaomba Mungu amuondolee kikombe cha umauti.
Ya mauti.
Basi ninavyosema na nilivyosema ni kuwa yote yaliyotendwa na Yesu ilikuwa tu ishara ya kuonyesha wanadamu kwamba utakayopitia, unayoyapitia sio wewe wa kwanza, ni yale ya yule hata anaheshimiwa kwa kiwango cha juu atapitia. So kwa mfano Yesu kuomba kwamba aondolewe kikombe.
Wala sina tatizo, nataka unipe hii. Yesu alikuwa akiomba Mungu amuondolee kikombe cha umauti. Hii haihusiani na binadamu, ni yeye binafsi anaomba Mungu amuondolee kikombe ili yeye
Hali halisi ni kuwa ni jinsi nilivyosema tu, Yesu yote aliyoyafanya na kuyasema ilikuwa tu kielelezo. Niondolee kikombe.
Goja, alikuwa anaombea nani mwingine aondolewe wakati yeye ndiye anaomba Mungu, Mungu niondolee kikombe hichi cha mauti, kwa sababu yeye hakuwa anataka kukufa. So anaomba Mungu amsaidie amuondolee kikombe ya mauti. Sio sisi anatuombea, ni yeye alikuwa anajiombea kwa Mungu amsaidie amuondolee kikombe ya mauti.
Jinsi ilivyo wazi ni kuwa mafunzo mazuri yanafunzwa kwa matendo. Kwa hivyo hilo lilikuwa jukwaa la mafunzo.
Goja.
Kwa hivyo utakapopatikana katika hali hiyo, unanielewa? Usiwe umengoja kuwa Yesu anakwambia ndo omba. Wewe omba jinsi alivyofanya. Ilikuwa tu ishara kuonyesha
Goja kwanza. Yeye alikuwa akiomba Mungu amuondolee kikombe cha nini?
amuondolee kikombe cha mauti ambaye ni Mungu mwenyewe.
Wakati huyo Yesu ndio
Wakati huyo Yesu ndio Mungu.
So alikuwa anatupiga kitu inaitwa piala kwa sababu anaomba wakati ndio yeye. Sasa kwa mfano
Haswa
Jiomba yeye.
wewe uko na shilingi 500 kwa mfuko, alafu unasema jina lako umesema unaitwa nani?
Ogutu.
Ogutu. Unaenda ukisema Ogutu nipatie shilingi 500.
Na
Ogutu nipatie shilingi 500, wakati ni wewe uko na hiyo 500.
wewe
Sitakuwa kichwa yako ni mbaya?
Ieleweke vizuri.
Sitakuwa hiyo kichwa yako ni mbaya?
Lile linaangaziwa kwa zaidi ni lengo hasa la kuongea hayo maneno. Itachukuliwa kichwa yako ni mbaya kama hayo maneno yatatafsiriwa vinyume, lakini kama yatatafsiriwa hali halisi na ili inavyofaa, basi hilo litakuwa jambo muhimu.
Hebu tutafsirie hii moja moja Ufunuo wa Yohana.
Kila linalotendwa linapangwa na mamlaka
Goja kidogo nitafsirie hii moja moja Ufunuo, kwa sababu wewe Ogutu inaonekana wewe umewazidi hata ni moja moja Ufunuo wa Yohana. Hebu tutafsirie hiyo.
hata umezidi hii kitabu.
Moja moja.
Na umezidi hata Yesu.
Karibia kidogo, karibia kidogo.
Inasema hivi.
Ali, karibia kidogo tusisonge mno huko. Moja. Ufunuo.
Ufunuo wa Yesu Kristo. Ufunuo wa Yesu Kristo. Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu.
Biblia inatuambia kuna ufunuo wa Yesu Kristo alipewa na nani?
na Mungu.
Wakati Yesu ndio nani?
Ndio Mungu.
Alipewa na Mungu gani wakati yeye ndio Mungu?
Anajipeana, anajipatia.
Alipewa na Mungu gani wakati yeye ndiyo Mungu? Ieleweke kuwa huyu Yesu ni Yesu Mwana, Yesu Mungu na Yesu Roho Mtakatifu. Kwa hivyo
Asante. Goja kidogo, goja kidogo, goja kidogo. Nataka tuende pole pole. So umetuambia Yesu ni mwana na Yesu ni Mungu na Yesu ni Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Je, kuna hiyo andiko katika Biblia imeandikwa hayo maneno au ni maneno ya kichwa yako? Mahali inaandikwa Yesu ni Mungu, Yesu ni mwana wa Roho Mtakatifu, utakuja.
Wakati tunazungumzia Yesu ni Mungu,
Goja tumalizane na huyu. Huyu ni Ogutu, ako na mafuta, anaweza kupa dhambi ya mwezi moja. So goja amalize kwanza. Sasa goja kidogo.
wakati wote utaniona nazungumzia Mungu, nazungumzia Baba.
Nataka tuende, nataka tu tuende sasa, hakuna shida. Nataka sasa tuende kwa maandiko. Andiko gani inasema Yesu ndio Mungu? Andiko gani inasema Yesu ndio mwana wa Mungu? Andiko gani inasema Yesu ndio Roho Mtakatifu? Nipatie kwa Biblia tusome, kwa sababu kuna watu hapo wanataka kujifunza Ogutu. Tupe andiko inayosema Yesu ni Mungu, iko wapi?
Sija kuja kwa ieleweke hivi.
Wale yeyote ambaye ni Mkristo, ieleweke hivi.
Uliulizwa andiko, hujaulizwa andiko kwa Biblia, maelezo baadaye.
Wacha nifasiri nieleweke nini nasema.
Hey.
Yeyote yule anafuata mambo ya Ukristo. Ukristo tofauti na Uislamu. Ukristo ni swala la imani, sio swala la kisheria.
Oh.
Kwa hivyo mimi nitajikita hasa kwa imani zaidi ya kisheria.
Oh. Amejitetea.
Kisheria ni kusoma kitabu kama novel. Kiimani ni kuamini yale yameandikwa na yale yamehubiriwa na yale umefafanuliwa kupitia kwa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo inawezekana ninayokuambia nimeyapata kwa Roho Mtakatifu, si kwa kusoma.
Asante, asante. Wala sina shida, wala sina shida. So hii Biblia kabisa. So hukupata kwa Biblia,
Kwamba nimepata kwa Roho Mtakatifu.
sio kwa Biblia.
Yoyote yanayokuja na Roho Mtakatifu yana nasibishwa, kwani yanahalalishwa na Biblia.
Asante. Wapi katika Biblia sasa?
Lakini kikubwa
Wapi katika Biblia huyo Roho Mtakatifu mwambie akusaidie? Wapi verse katika Biblia inasema Yesu ndio Mungu, ndio Mwana, ndio Roho Mtakatifu? Utusaidie tu pole pole tu.
Roho Mtakatifu hadhihakiwi, ieleweke. Roho Mtakatifu
Sisi tunataka tuone andiko kwa sababu isiwe ni mambo wewe tu unajua peke yako bila andiko.
mbona?
Kwa mfano, ngoja, kwa mfano Timotheo 2:5. Hebu sikia Timotheo anasemaje, ambao ni Paulo. Ngoja kidogo, utamaliza.
Wacha nimalize hata kuna swali umeuliza, wacha niweke vizuri alafu pate.
Kwanza nataka maandiko kwa sababu sasa unaenda kwa kichwa bila ngoja sikiza kwanza hii ya Paulo. Uniambie kama yeye pia alikuwa na roho wa Mungu.
Timotheo 2:5.
2:5 Timotheo. Ogutu, ngoja
Hata wewe anisaidie.
Wacha tunataka wewe
kwanza, ngoja kwanza. Uko na mafuta, sijui kama wewe uko na mafuta.
Mimi nishapata upako.
Oh, so uko na mafuta ya Vaseline.
Mafuta nishapakwa.
Usapakwa ya Vaseline. Tutakuja baadaye tumalizane na ya huyu kwanza.
Basi na 2:5 Timotheo inasema, angalia hapo babu Tusiongee mambo ya kichwa.
2:5 Timotheo. Pole pole tu.
Kwa sababu Mungu ni mmoja
Asante. Huyu ni Paulo anatuambia kwa sababu Mungu ni mmoja
Moja.
na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Mwana wa Adamu kabisa.
So Paulo anatuambia Yesu ni mwanadamu na kuna
Mwana wa Adamu kulingana na ile utaratibu aliokuja nao duniani.
kwa sababu kabisa kabisa.
Lakini hali halisi ieleweke vizuri.
Goja, nataka tuelewane na wewe.
Hali halisi tunaelewa utaratibu wa kuzalika kwa mwanadamu. Huyu haku mbegu ya kiume na kike haikukutana. Kwa hivyo hutamlinganisha na yule mwanadamu unayetaka sisi tumuelewe.
Hata Adam hakuna mbegu iliyotumika. Hakuna mbegu ya kiume, hakuna mbegu ya kike iliyotumika kwa Adam. So sio Yesu peke yake, ni mchanga tu ilitumika.
Ni mchanga imetumika
So swali yangu ndogo, Paulo, goja kwanza na Ogutu, nataka hiyo Roho Mtakatifu yako kwanza ikulu kidogo.
Tunaangalia umuhimu wa hao wawili.
Ogutu, Paulo ni muongo mkweli, ametuambia kuna Mungu na kuna Yesu.
Paulo ni mkweli haswa
Asante, ametuambia kuna Mungu na kuna So akatuambia Yesu sio
na kuna Yesu. Hajasema Yesu sio Mungu,
mwanadamu.
kwa sababu ametuambia ni mwanadamu.
ila amesema tu
Mwanadamu hawezi kuwa Mungu kwa sababu Mungu si kigeugeu.
Kwa jicho lile wewe unamtazama Yesu kwamba alikuwa mtoto wa Maria na Josefu kwa macho ya kawaida na alivyotaka ieleweke na Mungu mwenyewe ambaye ni Yesu, bila shaka ulimwelewa kama mwanadamu. Na kwa hivyo Paulo atakueleza jinsi ulivyoelewa Yesu.
Yesu mwenyewe alijielewa. Wacha tuachane na Paulo twende kwa Yesu. 8:40 kitabu cha Yohana.
Yohana 8:40.
Tuulize Yesu yeye ni nani?
Huyu hata usiulize maneno huko, njoo ulizie hapa, tunakupatia nafasi.
Pole pole.
Unaenda huko ya nini?
8:40. Pole pole tu. Pole pole tu.
8:40 kitabu cha Yohana.
Ogutu leo roho imepanda.
Ogutu.
8:40 Yohana, 8:40 Yohana, 8:40 Yohana.
Tunaongea mpaka tunaweka mambo ya nje. Ndio niko naye 8:40 Yohana.
Pole pole tumuulize Yesu, tuachane sasa na Paulo. Amesema Paulo huenda labda haelewi Yesu vizuri. Sasa tuulize Yesu mwenyewe kwa sababu Yesu tunataka tumsikie Yesu mwenyewe anajielewa vipi.
Anaelewa, anakueleza jinsi unavyoelewa Yesu.
8:40.
8:40 inasema mambo ni ya Yohana 8:40, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu
Aha.
niliyowaambia iliyo kweli, niliyosikia kwa Mungu.
Yesu anasema sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia maneno iliyo ya kweli niliyosikia kwa nani?
Kwa Mungu.
Kumbe Yesu alisikia maneno kwa nani?
Kwa Mungu, wacha tuyaeleze.
So Yesu hakujua.
Wacha tuyaeleze, tueleze alivyo.
Anasema uongo. Unapamba pamba Yesu sasa.
Alikuwa, ieleweke kuwa wakati Yesu anaongea Alikuwa anaongelesha Wafarisayo.
Sina shida. Anaongea ukweli ama uongo?
Ielewe vizuri, ieleweke kuwa alikuwa anaongelesha Wafarisayo.
Sina shida. Swali yangu ni moja. Yesu anasema anazungumza maneno ya ukweli aliyoyasikia kwa Mungu. Swali ndogo tu. Yesu anatuambia ni ukweli alisikia maneno kwa Mungu au alitudanganya?
Wacha nieleze. Yesu, jinsi nilivyoanza kusema kuwa alikuwa anazungumza na Wafarisayo. Wale Wafarisayo hawakukuja kwa njia ya kiimani, walikuja na dhihaka, wakiwa wamekuja na lengo sio la kumwabudu Yesu. Kwa hivyo Yesu kama mwanasheria mkuu, kwa ieleweke kuwa Mungu ndiye mwenye hizi zote, nyadhifa zote na heshima zote. Yesu, ieleweke.
Unaenda mbali. Swali yangu ndogo.
Ieleweke hivi. Yesu alijibu Wafarisayo jinsi wao walitaka kujibiwa.
Asante.
Hata angewafafanulia ili waokoke.
Sina shida, nataka nikuelewe vizuri.
Hawakuwa tayari kufuata njia ya kweli.
Yesu anasema hii maneno anaongea ameyasikia kwa Mungu.
Ameyasikia kwa Mungu.
Ni ukweli. Ngoja pole pole tuelewe. Mchungaji karibia hapa. Ni ukweli hayo maneno yaliyasikia Yesu alisikia kwa Mungu au ni uongo? Ni ukweli Yesu alisikia maneno kwa Mungu?
Sawa, najibu. Yoyote yale ambayo Yesu alijibu akiwa anajibu Wafarisayo, watu wasio na nia njema, aliwajibu kwa kuwajibu venye wao walitaka wajibiwe.
Sijauliza hivyo.
Kwa hivyo
Nimeuliza hivi mchungaji, kwa sababu hata kanisa utafanya watu wahame kanisa. Yohana 8:40 anasema, ninawaambia yaliyo kweli niliyosikia kwa Mungu. Yesu anasema maneno yake anayasikia kwa Mungu. Hii kusema Yesu anasikia maneno kwa Mungu ni ukweli au ni uongo?
Ni ukweli.
Asante. So Yesu anasikia maneno kutoka kwa nani?
Anasikia maneno kutoka kwa Mungu
Kwa sababu yeye sio kwa sababu yeye sio nani?
Hilo sahau. Mwanzo nimesema Wafarisayo waliokuwa na nia chafu na dhamiri mbaya,
Sasa
Wakristo wanakucheka.
Wafarisayo waliokuwa na nia chafu na dhamiri mbaya, hakukukuwa Yesu hakuchukua nafasi yake kutaka kuwahubiria juu walikuwa wamejua nia yao sio kujua ukweli. Kwa hivyo aliwaambia yale walitaka kusikia.
Asante. Asante, sina shida. Matendo ya Mitume 3:13 tumalizie niende kwa swali lingine.
Matendo ya Mitume 3:13 inasema
Pole pole, kwa sababu kaka ni mchungaji lakini ameikataa Biblia kabisa. Kwa sababu Yesu anasema mimi maneno yangu nasikia kwa Mungu. Yeye anasema ni uongo, Yesu ndio huyo huyo Mungu. Si umetuambia yeye ndio huyo huyo
Sijasema ni uongo.
Yesu Mungu, simesema Yesu ni Mungu.
Mungu?
Nimesema hakuna.
Yeye ndio huyo huyo Mungu.
Yesu ndiyo Mungu.
So maana yake hakusikia kwa Mungu, kwa sababu angesikiaje kwa Mungu wakati nikisema nilisikia kwa Mungu inakuja ni second party. So ametudanganya.
Tafsiri ya neno lolote, tafsiri ya muktadha yoyote.
Sasa wewe umeikataa hiyo. Hebu tusikie hii pia.
Okay. Tafsiri ya muktadha yoyote.
3:13 Matendo ya Mitume. Utaongea tu.
Wewe ulisoma shule tofauti na sisi.
3:13. Hakuna shida.
Wacha Kiswahili
3:13 nayo atutafsiri. Pole pole tumalize.
Tafsiri ya muktadha
inasema hivi,
Tuingie kwa huyu kijana.
yoyote ni kwa mujibu ya
Mungu.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo,
mtafsiri.
Ngoja mchungaji, utavuruga kanisa yako, shauri yako.
sikiza vizuri. Pole pole tu. Pole pole hiyo ya mwisho.
Kondoo watakimbia.
Pole pole.
Inasema hivi, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa baba zetu amemtukuza mtumishi wake Yesu.
Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka. Tunaambiwa Mungu ako na mtumishi wake ambao huyu mtumishi wa Mungu anaitwaje?
Anaitwa Yesu
Kumbe Yesu ni mtumishi wa nani?
ambaye ni Mungu mwenyewe.
Haya Wakristo, pia mchungaji.
Sawa. Hiyo nimekubali. Karibu sasa. Sasa unajua Biblia inasema vingine, kaka anasema vingine. Biblia imesema Yesu ni mtumishi wa Mungu, yeye ananiambia hiyo Biblia urongo, yeye huyo huyo ndio Mungu. Sasa tutaiamini Biblia au tuamini maneno yake? Biblia imesema Mungu amemtukuza mtumishi wake Yesu. Kiswahili tena nyepesi sana. Huyu ananiambia hiyo ni uongo, yeye ndio huyo huyo Mungu. Karibia hapa kidogo. Haya, mimi wananiita Salim.
Hapana, hapana, hapana.
Mimi wananiita Mola.
Wewe utapoteza Wakristo.
Mwache Ali, tudili na huyu sasa. Huyo tusamuelewa, hata watu wamemuelewa. Ameikataa Biblia.
Atapoteza Wakristo na wewe tayari kuamini kwamba tena Wakristo potea.
Asa umesema dini yako gani?
Mimi Mkristo.
Asanti. Swali gani leo ulijiandaa kuwaletea Waislamu tulisikie?
Swali langu tu ni hili. Nyinyi mnasema Yesu ni mtumishi.
Sio sisi. Sisi tukisema tutakuwa waongo. Kinachosema Yesu ni mtumishi wa Mungu ni Biblia. So labda utuambie Biblia ni ya uongo, kwa sababu Biblia ndio imesema Yesu ni mtumishi wa Mungu.
Nataka tuende Mwanzo Genesis. Hebu soma Genesis kwanza. Wakati Mungu alisema nataka tuumbe watu viumbe wenye nafanana na sisi.
1:26 anataka. Pole pole.
Hakuna shida.
1:26.
Na maana Mungu ana usaidizi ya kuumba naye.
1:26. Msomee pole pole.
1:26. Mambo ni ya Mwanzo inasema, Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani.
Huyu alikuwa anarifa nani?
Eh?
Huyu alikuwa anaongea, alikuwa anaongea na mtu hapo, alikuwa anaongea na nani?
Alikuwa anaongea na nani? Mimi inawezekana sijui, lakini Biblia inajua. Imprimanto, hebu tueleze, inasema aliongea. Ngoja kwanza tusikie Biblia inasema aliongea na nani? Mbona tuongeze maandiko wakati yamo?
Maandiko iko hapo.
1:26.
1:26 inasema.
Muonyeshe fafanuzi yake inasemaje?
Waliongea hapa ufafanuzi wa Biblia. Kwa sababu gani Mungu atumie wingi akisema tufanye badala ya kusema nifanye?
Tupe vitu.
Je, si yupo Mungu mmoja tu? Kuna maana mbili za kueleza neno hilo.
Asante.
Wataalamu wengine hueleza neno hilo kwamba huenda Mungu alifanya shauri na malaika wafasi wake mbinguni.
Asante. Asante.
Maelezo ya namna ya pili yasema kwamba usemi huu wa wingi ni usemi wa fumbo.
Tupe vitu.
Mungu wataka kutuonyesha utukufu wake, ukubwa wake, cheo chake na utajiri wake Mungu.
Asante. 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 So tunaelezwa, wataalamu wengine wanasema huenda aliongea na malaika wake wafuasi wake mbinguni. Lakini mtaalamu wa pili anasema hii usemi wa wingi ni usemi wa fumbo, ni Mungu anajitukuza mwenyewe, kwa sababu Mungu hakusaidiana na yeyote kuumba.
Uwezo wake,
1:27 hapo hapo.
Hapo 1:27 inasema
Kiza alipofika kuumba waliumba na nani?
Mungu
Mnaumuonyeshe kabisa Mungu
1:20, oh sorry.
1:27 hapo hapo.
Nimeenda mahali ingine. Sorry.
Pole pole tu.
1:27 inasema Mungu akaumba mtu, akaumba mtu, akaumba mtu kwa mfano wake.
So ilipofika kwa kitendo Mungu
Mwenyewe.
Akaumba.
Si wakaumba, akaumba. Maanake Mungu ni mmoja peke yake, na ndio unaona ikifika kwa kitendo yeye ndio anafanya, hasaidiwi na yeyote. Isaya 44:24, Isaya 44:24, Isaya.
Mambo ya Isaia 44:24 inasema
Pole pole tu ataelewa. Mungu asaidiwe na nani? Yaani Mungu, ukiona Mungu anasaidiwa, ngoja nimalize hiyo ya kuumba alafu urudi nikuonyeshe.
Angalia sasa Mungu anavyoumba. Inasema hivi, Bwana mkombozi wako, Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni asema hivi, mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu, nienezaye nchi mimi peke yangu.
Asante. Asante.
Ni nani aliye pamoja nami?
Mungu anasema anaumba peke yake.
Peke yake.
Ndio hiyo. So Mungu alikuwa peke yake.
Kwa sababu gani anasema anajaribu kumaanisha uwezo wa mwanadamu hauwezekani na wake. Si ati alikuwa anamaanisha ati ni yeye ama ni kuna mtu mwingine. Alikuwa hawezi jipimanisha na mwanadamu. Ndio maana hiyo statement hapo Peke yake.
Anaumba peke yake. Maana yake hakuna Mungu mwingine anamsaidia.
Hebu rudie hiyo kitu uelewe hiyo kitu vizuri.
44:24. Pole pole.
Hiyo Isaya alikuwa anamaanisha
Hii ni Kiswahili ujue.
Pole, pole.
Na sote tunaongea Kiswahili.
Na ufuatilie Ya.
Jo, sote tunaongea Kiswahili na hakuna tafsiri nyingine.
Msome baba.
Inasema hivi, Bwana mkombozi wako, yeye aliyekuumba tumboni asema hivi, mimi ni Bwana, mimi ni Bwana nifanyaye vitu vyote, nizitandaye mbingu peke yangu, nienezaye nchi peke yangu. Ni nani aliye pamoja nami? Ni swali unauliza.
Anauliza nani yako pamoja na mimi? Maanake Mungu hana msaidizi.
Swali alikuwa anapeleka nani kwa mwanadamu?
Kwa watu wote. Maanake Mungu hana
Kumaanisha alikuwa anasema uwezo wa mwanadamu na wake hauwezi Weka pamoja, ulinganisha pamoja.
Sio wa mwanadamu peke yake, hata
Nielewe.
Kuna mwanadamu anaumba,
malaika.
Nielewe kwanza.
kuna mwanadamu anaumba.
Mwache tu tumpate.
Kenya alikuwa anajaribu, hii ni alikuwa anaambia, ni kama Isaya alikuwa anahubiria wanadamu. Nilikuweka kwa tumboni mwako. Ni nani aliye na uwezo? He was referring to human, kumaanisha uwezo wa mwanadamu uwezi ulinganisha na Mungu.
Kwa sababu Mungu ako peke yake.
Kidogo tu. Na katika hiyo kitabu ya Isaya, tafuta kitabu ya Isaya wakati alitamani sana wakati wa Yesu mwana wake. Angalia kwa kitabu ya Isaya.
Hii maneno ni ukweli, ni uongo?
Hakuna shida, mwache, hakuna shida. Swali yako sasa ingine ni gani? Mungu tumepata anaumba peke yake, hasaidiwi na yeyote, na tumekubaliana. Mungu hahitaji msaada kwa malaika, Mungu hahitaji msaada kwa wanadamu, Mungu anafanya vitu peke
Wala mwanadamu wala kiumbe chochote.
Haya, enda kwa Yohana.
yake. Swali yako ni gani sasa?
Enda tena kwa Yohana.
Naam.
Wakati Yesu alikuwa anabatizwa, Mungu mwenyewe alitoa sauti kutoka juu mbinguni, huyu ni mwana wangu, mwana wangu.
Toa andiko tusome.
Ngapi ngapi?
Yohana, angalia John, around John 10, John hapo.
Yohana ngapi ngapi?
Andiko ni hapo, swali umetoa.
Fanya hivi, fanya research, ukiipata tuisome kwa sababu tunabahatisha.
Hapana. Unaweza utaweza time.
Sasa wewe fanya research, hakuna shida, wala tuko hapa saa hii ni mapema mpaka ifike saa 12:30.
Ni sawa. Angalia John 10.
John 10 hakuna andiko kama hiyo. Ndio nataka ufanye research kidogo tu, unafanya tu research,
Angalia verse John.
Pigia mchungaji akusaidie.
ukipata hiyo andiko unaileta. Tuko hapa wala hatuondoki, tuko hapa.
Lakini tumeleona Yesu ni mwana wa Mungu.
Mungu hazai. Tunajua Yesu ni mtoto wa Mariamu kwa sababu Mariamu ndiye alienda kujifungua.
Na Mariam
Tukisema Yesu ni mtoto wa Mungu itakuwa tusamfanya Mungu mzazi.
Yohana.
Unaona eh?
Kitabu cha Yohana, si ndio?
Ali, wachana watu wa nje, tulia hapa. Wewe ni msomaji, wewe ni msomaji, tulia. Wewe ni msomaji, tulia. Wacha kaka afanye research yake, akimaliza kaa tu hapo nyuma na kitabu.
usio na
Hakuna shida. Ah, karibu brother. Pole pole, mbona tunaelewana mambo ya Mungu hayana mbio. Wewe fanya research yako hapo. Karibia hapa Ali, songa kidogo. Alafu watu wa nje wachana nao kabisa. Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike. Wewe wanakuita nani?
Mi wananiita Waithaka.
Waithaka wajeni.
waje
Najua sasa ukisema Waithaka inawezekana wewe ndio unakunya ngita kukunya. Ehe, Muislamu Kristo?
Mkristo.
Mkristo, asante sana. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu? Huwa tunakuja hapa tunaulizana, watu wanafunguka akili na watu wanapata elimu. Lengo na makusudi ni watu kupata elimu na tunawaalika watu kuwa Waislamu.
Asante sana. So swali langu walimu ilikuwa ni Qur'an inasema aje kuhusu relationship ya Mungu na Yesu?
Asante sana. Swali.
Qur'ani inasemaje kuhusiana relationship ya Yesu na Mungu?
Allahu akbar. Swali nzuri tu.
Kwanza Qur'ani 5:116 nianzia hapo.
5:116 inasema baada a'udhu billahi minash shaitani
Kwa sababu Yesu kuna watu wamemsababisha awe na maswali mingi mbele ya Mungu na ataenda kuulizwa.
116.
Qur'ani 5:116. Tulia dakika moja nimalizane na huyu, kaa nayo hapo hapo wala usiondoke. Namalizana na huyu unaingia.
Nakumbukeni Mwenyezi Mungu atakaposema, maana hakusema, atakaposema ewe Isa bin Maryam,
Na kumbukeni Mwenyezi Mungu atakavyosema. Anamwambia ewe Yesu mtoto wa Mariamu.
je, wewe uliwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu?
Yeah. Tupe vitu.
Aseme Nabii Isa, wewe umetakasika na kuwa na mushrik
Na kuwa na mshirika. Angalia vizuri tu, kuwa na mshirika.
na kuwa na mushrika, hainijuzu mimi kusema ambayo sio haki yangu kusema, kwa kuwa ni ya uongo.
Asante.
Kama ningelisema bila shaka ungelijua na unayajua yaliyomo nafsini mwangu, na lakini mimi siyajui yaliyomo nafsini mwako.
Asante.
Hakika wewe ndiye ujuaye mambo ya ghaibu.
Unasikia? Yesu wana relationship na Mungu ya kuwa yeye ni mtume wa Mungu. Yesu ni mtume, is just a messenger of Allah. Yesu ametumwa na Mungu kuleta risala kwa wana wa Israeli. Hakutumwa kwa Wakikuyu wala hakutumwa kwa Wajaluo wala Wakisii. Ametumwa specific for the Banu Israel kuleta ujumbe, message of Mungu. Sasa Yesu anaenda mbele ya Mungu, anaambiwa wewe, kuna watu walikuabudu na mama yako, kwa sababu kuna watu walikuwa wanasema Maria mtakatifu umejaa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote, Maria mtakatifu mama wa Mungu. Unaona vitu kama hizo.
Anasema hapana, mimi sikuambia watu waniabudu mimi kwa sababu ningelisema we Mungu ungelijua. So Yesu hakuambia watu wamwabudu, Yesu aliambia watu wamwabudu Mungu. So Yesu na Mungu wako na relationship ya kwanza. Yesu alikuja kutangaza watu wamwabudu Mungu, 5:72 Qur'an. Tupe vitu.
5:72 Qur'ani inasema hivi: bila shaka wamekufuru wale waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi Isa bin Maryam.
Tupe vitu. Tupe vitu.
Inaendelea kusema, na hali ya kuwa Masihi alisema, enyi wana wa Israeli, muabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu, Mola wangu na Mola wenu.
So Yesu alikuja kutangaza watu waabudu Mungu, hakusema abudiwe yeye, hapana. Yeye ni mtume wa Mungu na ni kiumbe kama wewe na mimi. Tofauti yake tu hakuzaliwa na baba, amezaliwa na mama, na hiyo ni miujiza ya Mungu, anafanya anavyotaka. Adamu hakuzaliwa, ni mwanadamu. Hawa hakuzaliwa, ni Adam, ni mwanadamu. Unaonipata? Hawa. Unaona? So Mungu anaumba anavyotaka.
Asante sana, nimeelewa.
Na Yesu pia Muislamu ndugu yetu.
Yesu Muislamu
Ni Muislamu ndugu yetu.
Yesu Muislamu.
Ndugu yetu, kwa sababu Mungu hawezi tuma dini mbili duniani. Atiambie watu wakuwe wa Kristo, alafu the same same God aambie watu wawe Waislamu. Atakuwa anachanganya viumbe. Dini ni moja, wanadamu ndio wameanzisha mambo yao, ambao tunaelezwa ni dini ya Uislamu. Ni hiyo peke yake. Manabii wote, Musa, Ibrahimu, wote walikuwa Waislamu.
Okoa maisha yako na moto wa jahannam. Silimu baba.
Asante sana. Kwa hivyo kulingana na Quran tunaelewa kwamba Yesu si mwana wa Mungu.
Kwa Mungu hazai, Mungu anaumba.
Allahu anazaa ni si binadamu
Ukiona Mungu anayejifungua, huyo atakuwa ni Mungu mwanamke. Na ndio unaona aliyezaa Yesu anaitwa Mariamu binti Imran. So Yesu ni mtoto wa Mariamu.
na ni mwanadamu.
Lakini aliyepeana Yesu ni Mungu. Anayepeana watoto ni nani? Tulia tu hapa. Anayepeana watoto umefunzwa ni nani?
Ni Mungu.
Hata wewe aliyekupeana kwa mamako ni Mungu. So Mungu ndiye anapeana watoto na anapeana kwa njia anazojua. Wewe hukuandika barua uzaliwe Kenya, ama uliandika?
Ala.
Haukuandika barua uzaliwe kwa hiyo kabila umezaliwa, ama uliandika?
Ala.
Aliyesababisha uzaliwe kwa hiyo kabila na hiyo familia yenu, na labda wewe ni first born ama second born, nani alisababisha?
Ni Mwenyezi Mungu.
Ni Mungu. Sio kila kitu kinafanyika kwa uwezo wa Mungu, lakini Mungu hazai. Mungu ndiye anajua kila kitu. So karibu sana. Karibu kwa Uislamu.
Haya, leta hiyo andiko yako.
Karibu brother.
Aya, si ni Biblia?
Pole pole. Tulia tu.
Tulia tu.
Andiko yako gani?
Aya.
Mimi ndio msomaji, usichukue kazi
Alafu weke swali.
Aya.
yangu.
Soma 16.
Yohana 3:16. Pole pole aandike swali.
John 3:16. Ai.
Soma.
Unajikaanga mapema.
Soma.
Kwa maana jinsi hii ndio hii, simetoa mwenyewe. 16 ndio hii. Unaangalia mara ya tatu.
Angalia.
Haya, inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Tulia kwanza hapo. Sasa swali yangu ni kwenyu. Biblia nyinyi mnasema Yesu ni mtume. Na niliwaambia Yesu ni mwana.
Hatusemi.
Sio bado ni mwana Mungu, hiyo ni tafsiri ya Mungu mwenyewe. Alitoa mwana wake wa pekee, malizo ili anayemwaminia asipotee bali apate uzima wa milele. Nataka tuelewane. Hebu endelea tena.
Msomee na jusubiri aulize, sitaki kumuinterrupt.
Endelea hapo.
Nataka amalize aweke swali yake kwa meza.
Mwana wa Mungu hakumtuma.
Rudia 16. Pole pole.
Si amesema niendelee?
Rudia tu 16 ndio aulize swali yake. Sitaki kuinterrupt mambo yake.
Ama malizo yoyote hii mstari
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Naam.
Andiko imeisha.
kabisa.
Swali yako ni gani hapo?
Swali langu ilikuwa kuadhirisha Yesu ni mwana wa Mungu na mwenye atamfuata hakuna mtu atamfikia Baba asipopitia mwana.
Swali yangu ndogo. Hapo katika Yohana 3:16 kuna jina Yesu. Ulijuaje ni Yesu?
John 3:16 kuna jina Yesu?
Ulijuaje? Mimi nauliza ina humble way nijue huyu ni Yesu anazungumziwa.
Tulia, mwana wake ni mmoja tu.
Hakuna.
Ni nani huyu mwana kama ni mmoja anaitwaje?
Haya, tukiendelea, hiyo ilikuwa wakati wa ubatizoni.
Nauliza anaitwaje? Wapi imesema ni Yesu ndio mwana wa Mungu wa pekee?
Haya, wacha nikupatie ni yeye. Soma 22.
Pole pole.
Soma Yohana 22. Tutajua ni nani alikuwa anamaanisha.
Kutoka 16 mpaka turuke hizo zote tusome 20.
Soma tu, hii ilikuwa kitengo. Hii ilikuwa kitendo yake.
Haya.
Sasa soma kuonyesha ilikuwa ni nani.
We msomee hiyo 22.
Hakuna.
Ikisema Yesu ni mwana wa Mungu usimame hapo.
Baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake Walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akaishinda huko pamoja nao, akabatiza
Baada Baada ya hayo
Wapi andiko inayosema Yesu mwana wa Mungu?
mwana wa
Kwa mfano, tulia, kwa mfano, nataka nikuende pole pole. Tunafundishana 4:22 Kutoka pole pole kama hiyo.
4:22 Kutoka.
Pole pole tu. Tulia kwanza.
Babu,
Hapana, inanichoma hiyo.
Kwa usichomeke, wacha nimalizane na huyu. Si wache.
Inanichoma, inabidi nimsaidie hapo.
wacha uungue, ukapenda ukaungue.
Sasa simu goja kidogo, nataka unipe verse ambayo iko direct kama hii.
Kuna mali bado hatujaelewana.
4 ngapi Kutoka 4 ngapi?
Unajua wanasema Injili inachoma, injili yo inachoma.
Injili inachoma, itakuchoma shauri yako.
Sasa inachoma. Sasa tulia hapo hapo. 4:22 Kutoka. Hebu sikiza hapa.
4:22 Kutoka. Wewe usiangalie ule, hana usaidizi yote kwako, msaidie mwenyewe.
Hebu sikia hapa. Usiangalie nyuma. Hebu angalia hapa tumalize kwanza.
Wewe sikiza hapa
Anatoa huko.
4:22.
4:22, na umwambie Farao,
Nawe umwambie Farao,
Bwana asema hivi, Israeli, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu.
Mungu asema hivi, Israeli, Mungu anamtuma Musa, anamwambia nenda kwa Farao umwambie Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwa.
Wa kwanza.
Israeli ni nani?
Israeli ni nchi.
Israeli ni Yakobo. Hakuna mji unaitwa Israeli. Yakobo ndiye alibadilishwa jina
Biblia bana.
Farao, wakati wa Farao Israeli alikuwa.
akaambiwa ndio alikuwa ndio Yakobo.
Hata
Sasa nadili na mtu
wakati wa Musa
Tunataka tuelewane.
kwani Farao, nataka tuelewane.
Tuelewane.
Farao alikuwa amewashika mateka wana wa Israeli, maanake watoto wa Yakobo.
wana wa Israeli
Yakobo ndiye alibadilishwa jina akaitwa Israeli,
Sasa sema direct, Israeli ni nchi ambayo ilichukuliwa hiyo wakati alikuwa anamaanisha
sio nchi. Israeli ni mtu alibadilishwa jina, ni Yakobo akabadilishwa jina akaitwa Israeli.
hapana.
fundishwe. Sikiza mwalimu,
Mimi na hapa
Hakuna nchi inaitwa Israeli. Israeli ambayo imekuwa ya Mazionist imetengenezwa 1948 na imeletwa na hawa UN na nini ndio wameitengeneza.
1948
Israel
Tangu ya hapo hakuna nchi inaitwa Israeli. Israeli alikuwa ni Yakobo, alibadilishwa jina akaambiwa hutaitwa tena Yakobo bali utaitwa Israeli kwa sababu umeshindana na Mungu na watu na ukashinda.
utaitwa Israeli.
Sitaki turudi huko nyuma, ukitaka andiko nitakupa kwa Biblia. Yakobo ndio alibadilisha jina akaitwa Israeli. So Mungu so mwana wa Mungu ambaye ni mzaliwa wa kwanza tunaambiwa ni Yakobo.
wa kwanza ni Israeli.
Ni Israeli ambayo ni Yakobo. So katika Biblia watu wazuri, Ali nikwambie uache kabisa hawa watu nje.
Haya,
Katika Biblia watu wote wazuri ilikuwa inawaita wana wa Mungu, kwa sababu Biblia haikupata terminology nzuri ya kuita watu wazuri. 5:9 Mathayo. Hata wewe ukiwa mtu mzuri,
Unajua unaenda mbio sana wewe, nimesha kuona.
wario, hiyo mbio ndio
sijaenda mbio.
Unaenda mbio like unajua acha kuchanganya, twende step by step.
yetu. Sijaenda mbio. Wewe subiri bana,
Tumekuwa Yohana 16, si ndio? Ukasema Mungu mwenyewe kwa mdomo, nimemtuma mwanangu wa pekee.
Huyo mwanake anaitwaje? Na
anaitwaje?
Si ndio hii hapa hivi imeandikwa ni Yesu.
atakuwaje wa pekee wakati kuna Yakobo? Wapi imeandikwa ni Yesu? Imesema tu Mungu ameupenda ulimwengu akamtoa mwanaye pekee. Ndio nikakutolea
Mwanao wa pekee. Wakati Yesu anabatizwa. Si ilikuwa wakati Yesu anabatizwa?
Yakobo.
Ama ilikuwa nani anabatizwa?
Yakobo ndio tumeambiwa ni mwana wa Mungu.
Haya, sikiza nyingine hapa.
5:9.
Heri wapatanishi, heri wapatanishi, maana hawa wataitwa wana wa Mungu.
Asante. So Biblia inasema hata wapatanishi, the mediator, wataitwa wana wa Mungu.
Mediators. Nataka tuelewane hii. Hiyo maneno Yesu alikuwa Davi ilikuwa hiyo maneno ilitoka juu mbinguni. Wakati Yesu anabatizwa ndio maneno ilitoka, mimi huyu ni mtoto wangu wa kipekee ambaye nili dunia.
Hiyo maneno ilikuwa ya nani?
Hiyo maneno ni ya Mungu mwenyewe.
5:37 Yohana, tuulize Yesu kama ni maneno ya Mungu.
Rudia Yohana 16.
Yohana 5:37.
Tofautisha mtoto na mwana.
Pole pole, hauna shida. 5:37. Tumpeleke pole pole tu.
Mwana na mtoto hakuna tofauti.
Oh, mwana dondi naye ni nani?
Tupeleke pole pole kijana huyu kijana amechemka.
16.
Chemke atapoa tu sasa.
5:10 5:37.
5:37 inasema hivi, naye Baba aliyenipeleka amenishuhudia, sauti yake hamkuisikia wakati wowote, wala sura yake hamkuiona.
Yesu anasema sauti ya Mungu haijawahi sikika wakati wowo.
Hiyo ni wapi?
Si ni aya ndio hii, ni aya ya Biblia ndio
5:37. Muonyeshe tu. Hiyo hiyo Yohana. Si wewe umenisomea Yohana 3, mimi nimeenda 5.
Sio umenisomea 3
Soma 16.
Huyo alikuwa analala bwana.
10 3:16.
Soma 16. Aya, soma 16 Yohana.
Usilale darasani.
Soma 16 Yohana.
Rudi Yohana 3:16. Rudi Yohana 3:16 anayotaka.
Rudi.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Swali yako gani hapo?
Lete swali kwa hiyo.
Mimi sina swali, ilikuwa conclusion na kuambia ni aje.
Kwa hivyo umekuja bure hapa.
Alikuwa anamaanisha nani? Alikuwa anamaanisha Yesu. Ilikuwa siku ya ubatizaji.
Lakini
Bado Yesu akaambia Yohana, Yohana akakataa kumbatiza, akamwambia mimi sifai kukubatiza, bali wewe ndio unafaa unibatize. Sawa. Ndio hiyo sauti ikatoka juu mbinguni.
nataka tumalize hii kitu. Mungu anazaa ama anaumba?
Mungu anaumba.
Oh, so Yesu ni kiumbe cha nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Mungu. Mwache. Mungu anazaa ama Mungu anaumba?
Zote.
Oh, so Mungu huwa anabeba mimba.
Hata si alizalisha Mary akapatia Yesu.
Nataka tuelewe. So Mungu hii ni kumkosea Mungu heshima, ati kusema Mungu pole pole, hakuna shida.
Hadi Joseph alipata mimba through Holy Spirit. Hapana, muelewe vizuri, muelewe vizuri nyi wawili.
Si hebu dili na mimi.
Muelewe.
Nataka unipeleke pole pole. Unaniambia Mungu alimzalisha Mariamu. So Mungu
Kutumia Roho Mtakatifu akamzalisha Mariamu.
goja kwanza. Alimzalisha kivipi? Yani goja kwanza, nataka tujue vizuri.
Kutumia Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu tunajua ni nguvu za Mungu, ama sio hivyo?
Ndio hiyo.
So kwa uwezo wa Mungu Mariamu alipata mtoto.
Mtoto
Kwa uwezo wa Mungu mamako alipata mtoto.
alipata mtoto kwa uwezo wa Mungu na babangu Mungu alipata mtoto.
Goja kwanza, goja kwanza.
Unajua tofautisha hizi vitu mbili ya Yesu na mimi binadamu.
Wala sina shida.
Yesu si binadamu.
Sina shida. Nataka tuelewane na wewe.
Sawa.
Mwache. Nataka nimtoe taka kidogo.
Yesu si ngoja niongee tafadhali, wacha niongee kwanza. Nataka uelewe Yesu si binadamu. Ndio maana hiyo ujauzito wa Maria ilipatikana na Roho Mtakatifu. Lakini mimi ni maombi ya Baba, alisema nataka mtoto kijana, Mungu akampea mimi.
Asanti. So nataka tuende pole pole. So babako hana uwezo wa kupata mtoto, anayepeana watoto ni nani?
Ni Mungu.
Asanti. Mariamu hana uwezo wa kupata mtoto, anayepeana watoto ni nani?
Ni Mungu.
Asanti. Mungu akapatia Mariamu mtoto.
Mungu hakupatia Mariamu mtoto. Mungu alitumia Roho Mtakatifu kumpachika Mariamu mimba.
Oh, so goja, nataka nielewe.
Elewa hapo. Elewa hizo vitu mbili.
Si ndio nataka nielewe, sitaki hata niende mbio.
Elewa vitu mbili. Holy Spirit na semen.
Nataka
Ngoja kwanza. Mary haikuwa semen. Mary haikuwa semen, sawa? Ya Mary haikuwa semen. But mimi ni semen. Sawa? Umeelewa hapo kuanzia hapo?
mimi sijaelewa, nataka nipate hivi.
Aya, nataka uelewe sasa. Tulia kwanza.
Nataka unieleze hivi. Goja kidogo tu. Nataka ati hujaongea na umeongea hata hawa Wakristo wanaona unacheza.
Unajua unaongea na mimi sijaongea. Tulia kwanza hata mimi niongee. Tulia kwanza. Nataka uelewe. Nyi wote mnasikia.
We hata video tumechukua, ongea umalize.
Tulia, tulia. Nataka tulie.
Leo kwa mtandao.
Hapa kila mtu ako na semen. Hapa kila mtu ni semen. But ya Mary si semen.
Asante. Adam ni semen.
Ya Adam huyo ni mwanadamu wa kwanza. Ni udongo, ni udongo, ni udongo, ni udongo.
Sijauliza kama ni wa kwanza ama ni wa pili. So kuna goja. So mwanadamu wa kwanza ambayo ni Adam, hakuna nini?
Aliumbwa kutoka udongo. Hakuna semen.
Aya, wa pili ambao ni Hawa, kuna semen iko hapo?
Kuna semen, hakuna semen, ni ubavu yangu.
Asanti, goja. So Mungu ana uwezo kuumba bila kutumia se.
Ni ubavu.
Sema.
Semen.
Asanti. Na ndio akaumba Yesu bila kutumia se.
Lakini tulia, hakusema hivyo. Tulia, hapana, tulia. Unajua macho kuchanganya Biblia.
Si ni mimi unaongea na mimi?
Alipeleka, ngoja, alitumanisha hata Roho Mtakatifu akaambia Yusufu, mkwe wako atapata mimba, lakini ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Usiongee huko, ongea na huyu.
Hii Roho Mtakatifu ndio nataka unifunze. Roho Mtakatifu ni mtu ama ni nini? Ndio tuelewane vizuri.
Hizo ni nguvu za Mungu.
Asanti. So kwa nguvu za Mungu mimi Salim nikapatika.
Nani anasema kwa wewe ulipatikana kwa nguvu za baba zako na mama?
Oh, goja. So nyinyi wa Kristo sio nguvu za Mungu mpatikane duniani, ni nguvu za baba ze.
Wacha kucontradict story.
Sija contradict na ongea hata pole pole ili tuelewe.
Sijasema hivyo.
Hebu goja, nataka tujifunze pole pole. Sisi katika tulivyofunzwa katika madarasa tumeambiwa baba yangu hana uwezo wa kunizaa wala mamangu, walinizaa kwa uwezo wa Mungu. So kwa uwezo wa Mungu ndo nilipatikana na nikapatikana kwa ile kabila nimepatikana, si uwezo wa babangu. Hiyo yote ni uwezo wa Mungu. Kweli uongo?
Kweli.
Asante. Na kupatikana kwa Yesu ni uwezo wa nani?
Tulia. Nasema wewe ni semen, sawa? Mimi nataka uelewe wewe ni sperms na ile ni Holy Spirit.
Aya, ni sawa kuelewa.
Sawa.
Aya, ni sawa kuelewa.
La zaidi hapo kenye nataka tuelewane.
Aya, ni sawa kuelewa.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Aya, njoo wewe ulikuwa unasaidia.
Iko sawa?
Ni sawa kuelewa sasa.
Yesu ni mwana wa Mungu.
Enda soma Biblia.
Aya, sawa. Hakuna shida, hakuna shida sawa, lakini ni sawa kuelewa.
Wapatia verse Yesu.
Ni sawa kuelewa kwa sababu naona kuna watu wengi sana hawajafunzwa maumbile ya Mungu. Mungu ndiye anaumba anavyotaka. So hata kuku ni kiumbe cha Mungu, sio jogoo ati ndio alipata mwela ndio ikapatikana hiyo kuku. Ni kiumbe cha Mungu. Bila idhini ya Mungu haiwezi patikana kuku. Kila kitu kiumbe cha Mungu, lakini Mungu anaumba anavyotaka. Mimi wananiita Sali
Mimi wananiita Hilary.
Hilary. Hilary Muislamu Kristo.
Hapana, mambo na Uislamu hapana. Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Sasa useme yako Uislamu na
Ali.
nataka kuelimisha bana wewe.
Ali, nikwambia hawa watu tulie tu, ni dili nao pole pole. Huyu kijana mzuri huyu, wala hana tatizo. Mimi venye namuona kijana mzuri, akisilimu tu tunampa jina Bilal. Kijana mzuri, hana shida.
Tunampatia kifagio afagie.
Swali gani ambao uko nayo ambao ungependa kuuliza Waislamu?
Okay, ni sawa. Swali langu linakuja tu kwa la yule na
Uliza yako.
Mwache tumsikize.
langu liko hapo, nilikuwa nataka kumsaidia yule. Juu wewe umemuuliza swali direct ya kwamba ni wapi imeandikwa Yesu mwana wa Mungu. Si umemuuliza hivyo na yeye akakutolea John 3:16. So na mimi nilikuwa nakutolea Mark 1 na Mark 11, 1:11 pia usome hapo. Tusikie Yesu ni mwana wa Mungu, Biblia inasema ama si haisemi hivyo.
Haya.
Marko ngapi ngapi?
Moja moja.
1:1. Kitabu cha Marko 1:1.
Alafu moja hiyo moja ile 11
Mwanzo wa Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu.
mwana wa Mungu. Aya, enda 11.
11. Hakuna shida. Na sauti ikatoka mbinguni, sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu nayependezwa nawe.
Okay, hapo ndio nilikuwa nataka nimsaidie sababu wewe umemuuliza swali direct na Biblia imejijibu hapo, imesema Yesu ni mwana wa Mungu. Hivyo tu.
Na mimi nikakueleza, hata mimi Biblia inasema ni mwana wa Mungu 5:9 kitabu.
Hivyo ni mzuri.
Ndio nakueleza hivi. Ngoja kidogo, si nimekusikiza.
Siende. Usiende.
Wakristo kuweni humble. Nimekusikiza hata sikuongea, nimenyamaza.
Unataka kuhepa ya nini?
Saa hii sasa naenda kuongea naona tena umeruka. 5:9.
Heri wapatanishi,
Heri wapatanishi.
maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Wataitwa wana wa Mungu.
So katika mfumo wa Biblia inaita watu wazuri mwana wa Mungu kwa sababu walikosa terminology ya kutumia. Lakini mimi nikiwa mpatanishi imetumia mwana kabisa.
Hapo katika hiyo sentence yenye unasoma inasema watafanyika wana. Lakini
Rudia, wewe, rudia,
tusome.
Hawafanyiki, wataitwa.
Wataitwa wana.
rudia, pole pole.
Ngoja.
Heri wapatanishi.
Ngoja kidogo tu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Ngoja.
Hapo ndio niko hapo sasa.
Wala
Hao watu wataitwa wana wa Mungu. Lakini huyu ni Yesu anaitwa mwana wa Mungu.
asanti.
Hivyo tu.
4:22 kitabu cha Kutoka.
4:22 Kutoka.
Nikupatie. Waliitwa wengi.
Wewe unaleta ya
Tukua mpole, si ukuwe mpole. Si umesema tu ni yeye peke yake.
Ngoja bana.
Sasa pole pole tu.
4:22. Hii mambo ni ya Kutoka.
Si tunajifunza.
Umetoa aya yako, acha tutoe yetu.
4:22. Pole pole.
4:22 mambo ni ya Kutoka inasema. Inasema hivi. Nawe umwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu.
So Mungu anasema firstborn yake anaitwa nani?
Israeli.
31:9 Yeremia. Ni wengi.
Ni wengi tu.
So katika Biblia ni watu wengi waliitwa hivyo. So haiwafanyi kuwa ni watoto wa Mungu. Hapana, ni terminology ilitumika. Huyu ni Yakobo, ameitwa ni firstborn wa Mungu. Wacha yeye, kuna mwingine bado. 31 watakuja kwa kulia.
Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyoka.
Asante. Aha. Asante.
Katika njia hiyo hawatajukwaa, maana mimi ni baba wa Israeli, Na Ibrahimu ni mzaliwa wa kwanza wangu.
Kwa nini? Aha. Kuna mwingine bado anaitwa Ibrahimu.
Tena ni first born.
Mimi sijakataa na nyinyi. Tunaelewana kwa hayo. Lakini ni venye wewe unaelewa kwamba mzaliwa wa kwanza wa Mungu ni Israeli.
Sio, yani Yakobo, sio mimi, ni Biblia.
Lakini ni sawa. Si wewe umesoma hapo umeelewa ni Israeli.
Kwa hivyo yote tuchukue.
Lakini na mimi nimesoma Mark imeniambia mzaliwa wa kwanza ni nani? Yesu. So mimi nitaenda na Yesu, hii yenye inasema ya kwamba yeye ndio mzaliwa wa kwanza.
Oh, so hii ya Yakobo ni ya sio ya Mungu.
Na mwenye anachukua ya kwamba Yakobo ni mwana wa Mungu wa kwanza pia tena ni sawa.
Oh, ni sawa. Oh, so goja.
But mimi na focus na Yesu hii yenye amesema yeye ndio mwana wa Mungu.
Oh, wala mimi sina shida. Inaposema mwana wa Mungu, inapokuja katika akili yako inakufafanulia vipi Mungu analala na mwanamke anazaa?
Sasa hapo hiyo ni mambo ya kidunia hiyo sasa.
Nataka tuelewe kideep sasa.
Unajua ukienda hapa ati Mungu anazaa sijui nini.
Tuko
Hiyo ni mambo ya kidunia.
Ndio nataka unisaidie, ndio nataka unisaidie. In a humble way I need to nataka kupata elimu.
Wewe in a humble way. Thank you, thank you, thank you, thank
Unapomuita Yesu mtoto wa Mungu, ni kwa sababu Mariamu amelala na Mungu au Yesu ni kiumbe cha Mungu?
you. That is a very Hiyo ni swali kidogo sana umeniuliza.
Ndio nataka nielewe.
Wewe mwenyewe ndio umeniambia Israeli ni mwana wa Mungu. Si ni ukweli mzaliwa wake wa kwanza?
Ni Biblia ndio imesema.
Ni sawa.
Mwache nimpate.
Wewe ndio umetoa andiko ya kwamba Israeli ni mzaliwa wa Mungu, mwana wake wa kwanza.
Naam. Naam.
So mimi nikipose the same question to you. Yesu, huyo mzaliwa wa kwanza wa Mungu.
Israeli.
Mungu alimzaa na nani?
Asante. Swali nzuri sana. Hii ni terminology imetumika katika Biblia ya watu wema, sio kwamba Mungu anazaa, ni viumbe wa Mungu. Sikiza kwanza, ni viumbe wa Mungu kwa sababu Yakobo ni kiumbe cha Mungu, lakini anatajwa hivyo kulingana na terminology ya Biblia. So Yakobo kiumbe cha Mungu atabaki ni kiumbe cha Mungu kwa sababu Mungu hazai, Mungu anaumba.
Hapo hapo hapo.
Ndio hiyo.
Mungu
Oh, kumbe Mungu anaumba.
Hazai.
hazai.
Ah, bas.
So hata wewe unajua Mungu
Tulia.
Karibu.
hazai.
Ah, karibu.
Usimpatie mwana kama azai.
Unajua Mungu hazai.
Ah, karibu.
Usimpe
Ah, si nampatia mwana na wewe pia usimpatie.
Mungu hazai. Ah, kabisa.
Juu wewe unasema unaita Yakobo pia.
Asa maliza. Asa maliza. Na unaona nikipatana na watu wasomi tunamaliza haraka.
watu wasomi kama hawa bana.
Yani Mungu hazai. Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike. Wewe wanakuitaje?
Cynthia.
Cynthia. We, Cynthia Rothrock. Ama mgani?
Jirani yake.
Jirani yako, acha tuachane na hiyo ya juu, tukuite tu Cynthia. Cynthia, Muislamu, Mkristo?
Mkristo.
Mkristo. Asante sana. Je, Cynthia, kuna swali gani ungependa kuuliza? Niliona pale ni kama ulikuwa una nini kidogo, uuliza hapa watu wote wafaidike.
Mimi sina swali.
Una swali. Unasemaje tukaribishe ukuwe Muislamu, tukuite Aisha?
Uvae buibui vizuri, ung'are,
Hapana.
Eh?
urembeke.
Hapana.
Kwa nini? Kwa nini? Mbona usikuwe Muislamu?
Mimi napenda dini langu ya Kristo.
Asante, unapenda dini yako ya Ukristo. Je, unaweza kutusaidia ni wapi ambao inasema Ukristo pia ni dini? Kama unaupenda Ukristo kama dini yako, ili na sisi tujifunze pia.
Na si tupende.
Haujapata eh? Ah, tusiende huko mbali sana. Je, dada, nilikuwa nataka unipatie dressing code ya wanawake wa Kikristo ndani ya Biblia.
Wameambiwa wavae namna gani?
Dressing code, wanaambiwa wanawake wa Kikristo wavae namna gani?
Wavae namna gani?
Si nyinyi ni wafuasi mnasema mnaifuata Biblia, so mwanamke anafaa kuvaa namna gani mavazi yake? Biblia inasemaje?
Biblia inasema ati mwanamke haifai kuvaa nguo za wanaume.
Eh? Sauti unaweka chini. Si tunasaidiana tujue dressing code ya wanawake wa Kikristo ni gani? Kwa sababu wewe ni mwanamke wa Kikristo, utupe ndio hii dressing code ama ni ya kuacha kifua wazi ama ni gani? Utueleze tu. Yaani si Waislamu hatutakuwa na kifua. Tukisikia tu ni hivi na hivi tunafurahi kwa sababu ni mafunzo. Dressing code ni gani ya wanawake wa Kikristo?
Bado sio hiyo.
Wanawake wa Kristo inafaa wavae nguo mrefu.
Eh? Inafaa uvae nguo mrefu, ujifundishe, ujifunike. So vyenye unatembea unajua unafanya makosa na bado unasema wewe Mkristo eh?
Si ndio, si binadamu ndio wanafanya makosa.
So lakini kuna makosa ya makusudi. Sasa utafanyaje makosa? Kuna makosa unateleza bila kujua, lakini yenye unajua halisi hii inafaa nivae hivi na unaendelea kuvaa, unaona ni makosa. So inatakana urekebishe, unaona eh? Ufuate vyenye inasema. So sisi tunakukaribisha katika Uislamu. Kama huna swali hakuna tatizo, sawa eh?
Sawa.
Karibu sana ukiwa na swali. Haya brother, karibu sasa.
Karibu sasa.
Unajua niliona ameongea nikadhani kuna kaswali, kumbe wanajuanga. Kumbe Wakristo wanajua anavaa vaa hivi na hivi.
Bana.
Anasema anajua. Karibu hapa brother. Alaikum salam rahmatullah. Karibia kidogo, usiwe na haraka. Hivyo mi wananiita Salim.
Daniel.
Danieli.
Asante sana Danieli. Muislamu au Mkristo?
Si hata jina yenyewe linasema tu.
Danieli sijapata mahali nasema Danieli Mkristo. Sijaona mahali nasema ati Danieli Mkristo. Ni vizuri tukujue we ni dini gani, kwa sababu kuna watu wanakuja kwa mkutano, wengine hawana dini, wengine ni watiliwa mafuta, unaona? So tukiwajua, si Msengenyi yuko hapa na anakuambia ndio ukweli. Si nilikuwa naye jana na akaniambia ameteuliwa na Yesu. Huyu hapa hayuko mbali, hata utamsikia akiongea. Sasa wewe ni Muislamu Kristo?
Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Weka swali.
Nimesikia mkisema hapa ati Israeli imebuniwa mwaka wa 1945. Na swali langu ilikuwa je, huyu Daudi alikuwa mfalme wa wapi?
Daudi alikuwa ni mfalme wa Palestini yote hiyo, ilikuwa inaitwa zamani, ilikuwa inaitwa jina inanitoka, lakini hakuna nchi ilikuwa inaitwa Israeli. Nchi Israeli imekuja 1948 na Zionist ndio wametengeneza chini ya UN, ndio wamewapatia ile ardhi yote ilikuwa ni ya Wapalestina. So Daudi alikuwa ni mfalme katika hiyo nchi yote ya Wapalestini hiyo.
Lakini
Hakuna nchi inayojulikana kama Israeli before 1948. Enda soma historia kabisa. Hata katika UN, charter ya UN. Charter ya UN imewekwa 1948 na hawa ni wale Mazionist, sio the original Israelite, sio hawa. Sio hawa. Na ndio unaona ukienda nchi ya Iran utawapata wako wa Israeli wale original wako kule nchi ya Iran. Lakini hawa ni Mazionist, hawa wanaitwa Zionist na hawasikizani mpaka na wale wengine. Jaribu kusoma historia ya kule, na hawa wamwamini Yesu, wanasema Yesu mtoto wa zinaa, alizaliwa nje ya ndoa. Wao wanasubiri, wanasema kuna Mesia wao anayekuja. Jaribu kuwa unasoma hizi vitu unaelewa. Na kule wakikupata ukiwa Mkristo, wana desturi yao ya kukutemea mate kwa uso. Lazima utemewe mate ama kikohozi kwa uso.
Sawa sawa sawa. Alafu ingine
So hakuna nchi ilikuwa inaitwa Israeli. Israeli ilikuwa ni jina ya mtu aliyekuwa anaitwa Yakobo.
lakini kwenye Biblia mimi najua Israeli iko. Alafu swali lingine,
Kama nchi hakuna.
Utatupatia tu.
tuendelee.
Tuendelee baba.
Swali lingine nimesikia hapo ukiuliza ni wapi imeandikwa Yesu ni mwana wa Mungu.
Hiyo tulisori tulimaliza.
Usirudi nyuma wakati yako wapi? Kijana amekuja na tukajadili tukamaliza na huyo kijana.
Tena ni wengi, sio moja, wengi ndio wameuliza.
Ako huyo kijana amekuja na tukajadili tukamaliza. So ndio ule hata ako pale tumemaliza hiyo, na akasema Mungu hazai. So hatuwezi rudi nyuma, na ni Mkristo amesema Mungu hazai na tukamaliza, na nikamwambia hiyo ni aya ya Qur'an nasema Mungu ni lam yalid wala yulad, na yeye akaniambia ni ukweli Mungu hazai. So tukamaliza. Swali iliyokuleta leo, ama unataka kusilimu usione haya kwa ajili ya watu. Muda umo. Sasa kilichokuleta hapa ni nini haswa? Rudi hapa mbele, wacha kwenda nyuma. Kilichokuleta hapa nini?
Wewe.
Usitoroke.
Mimi ilikuwa hiyo ni unasema Israeli imetengenezwa mwaka 1945.
Na Israeli hii imetengenezwa mwaka wa 1948.
Ndio nikasema hivi.
Enda ufanye research zako zote.
Nenda ugoogle bana.
Mimi nikisoma kwa Biblia naambiwa Daudi alikuwa mfalme wa Israeli, Sauli alikuwa mfalme wa Israeli.
Unaambiwa.
Sasa ukiniambia 1945 utaniambia babu yangu ni mkubwa kuliko nini?
Israeli ni watu, si nchi, sio nchi kabisa kuliko nchi ya Israeli.
Wewe.
Wale walikuwa ni watu wanaitwa wana wa Israeli. Haya, tafuta swali utakuja, hakuna shida.
Wewe kuja na swali.
Tafuta swali utakuja. Haya, karibu brother. Israeli ni watu. Hao watu ndio wanaitwa wana wa Israeli, wana wa Yakobo, sio nchi. Nchi imetengenezwa 1948 na UN. 1948 tu juzi na Zion. Kwanza ilitengenezwa na Waingereza wakishirikiana. Karibia hapa brother.
Niko hapa.
Nataka ukaribie vizuri ndio tukusikie na tuweze kupata swali yako vizuri. Mimi wananiita Salim Ngugi wa Nyoike. Wewe wanakuita nani?
Naitwa Albert.
Albert. Asante. Muislamu Kristo?
Mkristo damu.
Mkristo damu. So kuna wale wa Kristo nyama na maji.
Kuna
Alete swali.
Kristo damu.
Kuna wale Wakristo wanachapa maji.
Anasema kuna Wakristo wanachapa maji. Maanake kuna Wakristo walevi.
Walevi.
Hata Waislamu.
Ndio huyu ako hapa amesema.
Si ndio huyu amesema.
Haya, lete swali.
Haya.
Hiyo ni raha yao, wewe endelea na yako.
Kwanza nauliza wakati wa Yesu kulikuwa na nchi zilikuwa?
Wakati wa Yesu nchi zilikuwa
Si wafalme walikuwa
Nchi zilikuwa, si ndio? Sijui dini yenyu ya Waislamu mnataka kukubaliana na mimi kwamba wakati walikuwa wanataka kuhesabu, wakati walikuwa wanataka kuchukua kitu inaitwa census, Yesu alirudi kwao,
census kwa amri ya mfalme.
kwa nchi.
Naam.
Kwa nchi.
Ndio nasubiri swali yako.
Nchi gani?
Eh?
Alirudi kwa nchi gani?
Labda utupe kwa Biblia. Mimi sina, nipe kwa Biblia. Si Biblia iko hapa, si unipe nchi gani alirudi? Maana Yesu mimi najua ni Mfalestina.
Biblia ni ya kitambo.
Eh?
Hii Biblia ni ya kitambo. Hii
Sasa
Unataka ya kisasa?
mnatumia Kwa simu, lakini siwezi jua mahali hapo vizuri.
Unataka ya kisasa?
Hii Biblia ni ya kitambo. Hii ni ile ya kuwa corrupted.
Oh, so Biblia hii ijulikane ni corrupted.
Kuna sasa ndio hii mnatumia, sio Biblia.
Oh, so hii Biblia, ngoja kwanza, mwache tuende polepole.
Na hii pia ni corrupt. Na hii
Huyu anasema hizi Biblia za zamani 1952 ziko corrupted, sio nzuri. Mjue hivyo Wakristo. So inawezekana uko nayo nyumbani uende uichome, kaka anasema sio nzuri.
Usichome.
Sasa utakaje na kitu corrupt?
Sasa kwa sababu nyinyi mko na sehemu fulani fulani ya Biblia ndio mnataka ku insist. Na kuna mahali ukipewa utanini.
Ndio nasema umesema ni corrupt, si ndio?
Kwanza mimi nimekuuliza swali.
Sasa we haina shida.
Walienda kuhesabiwa.
Ukaniuliza walienda kuhesabiwa nchi gani?
Haya.
Nikakwambia ina humble way. Sikiza, nikakwambia sijui. Wewe ambaye unaijua alienda nchi gani kuhesabiwa, tupe katika
utueleze
Okay, naweza kosa kujua chapter yenyewe, lakini
maandiko, tufundishe. Alienda nchi gani? Kwanza itaje kwa jina, iliitwaje hiyo nchi alienda?
ndio nakuuliza kulikuwa na nchi.
Mimi nimesema ilikuwa nchi lakini sijui alienda gani kuhesabiwa. Wewe ukaniambia wewe kwa sababu wewe ndio Mkristo, alienda nchi gani?
Yesu alipozaliwa, mfalme akasikia Yesu amezaliwa.
Alizaliwa nchi gani kwanza?
Yesu alipozaliwa, alizaliwa wapi? Jesus was born in Bethlehem.
Oh.
Yes.
Bethlehem ni mji wa Wafalestini.
Yes.
Bethlehem ukienda hiyo hii mji mkuu hii walikuwa wanapiga juzi inaitwaje hii? Kuna Bethlehem, kuna Jerusalem. Jerusalem yote ni miji ya Palestine, ndio hawa nani Zionist wanaenda wakicapture.
Sasa Bethlehem ilikuwa Jerusalem.
Jerusalem ni mji pia, sio nchi, ni mji.
ni mji, sio nchi.
Kwa hivyo wakati ndio maana nilianza
Bethlehem ni mji, lakini yote iko chini ya Palestine.
so maana nilikuwa nimeanza kukuuliza wakati Yesu alizaliwa kulikuwa na nchi.
Kulikuwa na nchi ambayo inaitwa Palestine, wale ilikuwa ni nchi ya Kifalestina ile. Na ndio unaona Bethlehem mpaka leo iko katika na kwa sababu hata we huna yako, ilikuwa nchi gani?
Haya, niambie kwa Bible mahali imeandikwa hivyo Palestine.
Biblia walikosa kuandika.
Tengeneza yako ndio tukwambie sio hiyo.
Haya, wewe nipe yenyu ba.
Ndio nakwambia hawakuandika.
Nipe yenyu.
Hawakuandika. Ndio nikakwambia mwanzo uliponiuliza.
Hawakuandika. Lakini mbona unasema?
Ndio nikakwambia mwanzo uliponiuliza, nilikwambia sijui.
Umeitoa wapi kama hawakuandika?
Goja, nilikwambia sijui ndio uniambie.
Umeitoa wapi?
So hata wewe kumbe hujui. Uko kama mimi.
Najua ni vile tu
Kama unajua si utupe.
Sasa fundishe watu, fundisha watu kama unajua.
siwezi jua ni wapi, lakini Yesu azaliwa wakati alizaliwa.
Asante. Tufanye hivi, enda ufanye research kesho, ukipata ile nchi alizaliwa tuletee tuisome hapa. Itakuwa rahisi. Maana tunafundishana.
Kwa rahisi.
Sasa wewe ukipata Yesu amezaliwa Israeli, utuletee hapa kesho.
Haya, kwa sababu
Nchi ambayo ya Israeli utaleta kesho. Una swali lingine?
nina swali lingine
Haya, songea ulize hiyo swali tuisikie. Bwaga vitu leo.
ni bwage. Haya,
Bwaga maanake weka.
umesema
Maanake tupe vitu tuelewe. Lete maswali.
na yule alikuwa hapa ukamwambia kuna kitu ulisema
Wachana na watu kwa sababu itakuwa kama tunawasengenya. We uliza swali yako.
yuko pale. Yes.
Dandie mambo ya mtu.
Haya, kuna kitu ulisema kuhusu yeye ati asilimike aitwe Bilal. Ulisema kitu kama hiyo.
Boss, hiyo ni yangu mimi na yeye.
Sasa niko na swali.
Sasa uwezi
Niko na hiyo swali sasa.
Uliza yako.
ingia kwa maneno yangu mimi na yeye.
Haya.
Uliza yako.
Hata hujui kama atasilimu jioni tukienda, na hujui kama namjua.
Oh.
Sasa wewe mwachane na yeye.
Sasa si ungoje swali. Haya, ngoje swali.
Leta swali.
Kwa nini abadilishe jina?
Leta swali.
Kwa nini abadilishe jina? Isaya 62:2.
Isaia 62:2. Wewe.
Sasa maswali kama hayo ndio mazuri.
Swali, lete maswali kama hiyo bana.
62:2.
Ai. 62:2. Mambo ya Isaia inasema hivi.
Tupe vitu.
62:2. Kina shangaa mtu akikuja hapa anadadia swali ya mwenzake.
Malizia tu, tunaenda kwa maswali mengine. Pole pole hawa jamaa.
Na mataifa, na mataifa, na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya
Asante.
Ndio hii Biblia.
Ndio hiyo nilikuwa nampa jina jipya hiyo. Nilikuwa nampa tu jina jipya Bilal bin Rabah, alikuwa ni Mwafrika.
Bilal
Sasa kwa nini ungempea jina ingine kama John?
ingine gani?
Sasa John singempatia
John sasa.
Hiyo pia ni ingine.
ngoja, kwa sababu John sijui maana yake, lakini Bilal najua maana yake.
Mbona ungempea jina kama Peter?
Peter maana yake ni jiwe.
Peter ni jiwe.
Hata mimi nilipozaliwa nilipelekwa Roman Catholic nikabatizwa, sijui mamangu akanifanyia nini, nikaitwa Peter Ngugi Wanyoike.
Ni jiwe. Mawe.
Nilipochunguza nikajua hiyo jina ni mawe, na ndio nilikuwa sisikii masomo vizuri, kwa sababu jiwe litasikiaje? Unajua majina mengine naita mtoto majina mazuri.
Ni wapi imeandikwa ni mawe?
Peter ni jiwe. Haya, Yohana 1:42 anauliza wapi imeandikwa Peter ni jiwe? Tulia wewe, swali yako nahitaji hapa.
Yohana 1:42.
Yohana 1:42, wapi Peter ni jiwe? Anataka aone.
Kabisa.
Peter ni jiwe.
Yohana 1:42.
Anataka aone.
Ai.
Petro ni Kiswahili. Kwa Kizungu ndiye anaitwa Peter.
Kiswahili.
Huyu ametumia Kizungu Peter, kwa Kiswahili ni Petro. Sikiza, tupe vitu.
Huyu
1:42.
1:42 nasema hivi. Akampeleka kwa Yesu, naye Yesu akamtazama akasema, wewe u Simioni mwana wa Yohana, nao utaitwa Kefa, tafsiri yake Petro au jiwe. Ndio hii jiwe, mawe ya kujenga ukuta, mawe
So hata the original name, tulia, original name, kwanza original name ni Kefa, hata sio Peter.
ni Kefa.
So Peter ni tafsiri ya jina Kefa ambayo pia ni jiwe.
Ni jiwe,
Sasa huyu aitwe jiwe ni mbaya?
ni andiko.
Mimi nasema
Yesu ndiye alisema ni mbaya.
goja kidogo, goja kidogo, goja kidogo, goja kidogo. Mimi siwezi taka mtoto kumuita jiwe kwa sababu jiwe asili yake haisikii.
Haisikii
Unaona, tunaita watoto majina mazuri kwa sababu unawapendelea uzuri, unamuita Ibrahimu kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni baba ama rafiki wa Mungu.
nzuri. Baba wa imani, baba wa imani, Mungu, ai,
Unaona, unamuita mtoto Musa. Musa alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu, ai,
Unaona, yani majina mazuri.
Kwa nini usimuite Moses?
yaani umwite mtu jiwe
Moses ni kizungu, the
ni kizungu,
Sasa utaki kizungu.
original name ambayo unajua Moses hakuwa mzungu, namuita the original name aliyoitwa wakati alizaliwa, aliitwa Musa. Unaona?
Sasa wewe ulipewa jina Salim.
Mimi nilipewa jina Peter wakati mimi nimekuwa Muislamu, nikajichagulia jina Salim. Salim maanake mwenye kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu.
Mbona huku acha Ngugi Wanyoike?
Hizo ni hiyo huwezi acha. Hizo ni majina ya ukoo wenu. Na ukisilimu unabaki tu na ukoo wenu. Ukoo wenu huwezi toka.
Sasa ukiita
Hii tuliyopatiwa, goja kwanza, goja kwanza, goja nikuonyeshe.
ulipewa Peter ndio ubadilike ukuwe mtu mwingine.
Haya majina yote ambayo tuliitwa Peter, John, nini, yalikuja wakati wa ukoloni, hayakuwa Afrika. Wakati wa koloni walikuja ndio walitupatia, lakini mbeleni tulikuwa bado tunaitwa majina ya asilia. Unaitwa sijui Omondi Raila. Hizo ni majina ya asilia, na hiyo ibadiliki, itabaki hiyo hiyo kwa sababu wewe ukoo wako ndo huo.
Kwa hivyo
Haya mengine ndio unaona ilikuwa lazima ufanye kama Katoliki tulikuwa tunafanya kitu tunaita kerera, yani unaenda mnafundishwa na masista na watu walikuwa wanaitwa brother, alafu inafika mahali ndio unaambiwa sasa hii jina sijui itafanywaje hivyo hivyo, kwa sababu ni majina yameletwa na hawa. Unaona wametucolonize, alafu tena wakatucolonize wakatupa mpaka majina yao.
acha niache niulize swali lingine.
Unanipata vizuri? Uliza kaka.
Nilikuwa nataka kuuliza nini? Kuna swali ngoja, kuna swali nilikuwa nataka kuuliza.
Unaona hata imepotea swali. Leta.
Unakubaliana na Biblia? Ni kwa sababu unaisoma, kwa hivyo
Kukubaliana nayo kivipi?
sina andiko.
unakubaliana na hii maandiko. Kwa nini msikue wa Kristo basi?
Sasa kwa sababu Biblia
Kwa sababu mnachukua hii Biblia mnakubaliana nayo. Na sisi wa Kristo hamtaki tuangalie hiyo yenu.
kabisa
Hamtaki hata tushike, mnasema sisi ni wachafu, hatuwezi shika.
hakuna shida.
Kwa nini mnashika yetu, mnakubaliana na yetu?
Hakuna shida. Hakuna shida. Umeniambia nikubaliane na Biblia nikuwe nani?
Mnakubaliana. Ukuwe Mkristo.
Wapi Biblia inasema nikuwe Mkristo?
Na kuna mahali Biblia inasema ukuwe Muislamu.
Qur'ani ndio inaniambia niwe Muislamu.
Lakini unakubaliana na hii.
Sasa Biblia haijasema nikuwe Mkristo.
Kwa sababu unakubaliana
Sasa nitakubaliana nayo aje nikuwe Mkristo wakati Biblia haijanielekeza nikuwe Mkristo? Hakuna mahali Biblia inasema kuwa Mkristo, sijapata. Lakini Qur'ani inaniambia kuwa Muislamu, nimepata kwa Qur'ani ndio nikawa Muislamu, lakini Biblia haikunieleza kuwa Mkristo.
Ama upewe Uislamu.
Ama unitolee maandiko inasema kwa Biblia kuwa Mkristo.
John 3:16.
Yohana 3:16 ikisema tu kuwa Mkristo usimame hapo.
Kwa maana jinsi hii John 3:16. Yaani kila Mkristo anatoa tu hiyo aya. Hiyo tu.
Wache tu kwa raha zake huyu kaka yetu huyu.
Toeni nyingine bana. Haya ni nyingi tu wa Biblia.
Huyu kwanza kijana mzuri sana.
John 3:16.
Huyu akisilimu tunamuita Osama. Unaona eh? Osama huyu akisilimu.
Ataachilia hii ndevu ameoa.
Tupe vitu.
John 3:16 inasema, kwa maana
Tupe vitu baba. Ehe.
jinsi hii Mungu alimpenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Aliupenda ulimwengu. Ehe. Ili
Akamtoa.
Amina.
Alimtoa, si ndio?
ndio inasema wapi?
Huyu alitoa wapi?
Inasema kuwa Mkristo ndio tulikuwa
Alimtoa wapi? Alitoka mbinguni.
Oh.
kumtoa. Hata sisi tulitolewa huko mbinguni tukaletwa kwa
Hata sisi tulitoka mbinguni tu.
Tolewa wapi?
matumbo za mama zetu, si ndio?
Na umezaliwa hapo Kikuyu.
Hiyo nimetolewa. Goja kidogo, goja kidogo, goja kidogo, goja kidogo, goja kidogo. Mtu anapokufa, Wakristo mnasema roho ifanye nini?
Umeniita Wakristo.
Ah, ndio nakuuliza.
Because kwa hivyo unajua
Goja, si tuko kuelimishana.
Wakristo wako
Wacha tuulize swali.
Unapokufa mtu, Wakristo wanasema roho irudi kwa aliyefanyaje?
aliye kiumbe.
Aliyeiweka
So roho inarudi kwa kwa sababu roho ilitoka kwa nani?
kwa Mungu. Kwa Mungu.
So mimi nimezaliwa hapa Kiambu, lakini nilitoka kwa nani?
Roho ilitoka kwa Mungu. Mwili imetoka hapa Kiambu.
Ah, kwani si
Sawa.
hiyo mwili hiyo inazikwa.
Ndio maana mwili inabaki hapa.
Sasa roho, tunaambiwa roho inarudi kwa nani?
Lakini inarudi kwa Mungu.
Roho zote zimetoka kwa Mungu. Sasa mbona unaleta nini?
Kuna ingine inaenda jehanamu.
Ah, huwezi enda jehanamu bila hukumu.
Wewe
Hakuna, lazima hukumu itafanywa siku ya Kiyama.
Bila hukumu huwezi enda jehanamu. Roho zote zinarudi kwa Mungu.
Roho zote iwe chafu iwe nzuri, zote zinarudi kwa Mungu. Tulia, nikupe nini? Alafu kuna siku ya hukumu. Sasa ukihukumiwa kwenda motoni, ndio utaenda hapo motoni.
unaona wale wamekufa hawajaenda mahali, siku ya mwisho watafufuka. Alafu hiyo siku ndio roho itaenda mbinguni, sio saa hii.
Oh, so wakati mnasemanga hivyo huwa mnadanganya tu,
Huwa mnatudanganya.
Tunasemanga wewe ulisikia tukisema
mnasema ati roho irudi kwa mazishi.
Kwa mazishi mnatangaza
Ah, wachana na hiyo. Una swali lingine? Nataka nichukue maswali humu sasa, manake muda nayo inakimbia.
Sasa hapo ilikuwa for God for so loved the Lord gave
Haya, tulia dakika kidogo tu tumsikie huyu pia kaa kidogo naye.
Unajua kiongozi amesema waste time.
Tulia tu kidogo tu. Tulia, usiwe na wasiwasi.
Waste time bana.
Usiwe na wasiwasi.
Huyu anasema roho yake inaungua.
Nguo sana.
Injili inachoma.
Na sitaki uungue.
Burning sana.
Injili inachoma.
Unajua sitaki uungue, unajua nataka iwe nyepesi, unaona?
Burning, very burning. Sawa sawa.
Alafu nilikufunza maneno ya Mungu hayatakangi jazba. Kwanza unapumua, unarudi chini, unajifunza moja, mbili, tatu, sawa eh? Una breathe in, una breathe out. Maneno ya Mungu yanataka tena mtu anayefurahia, sio mtu anayekasirika.
Sawa, mimi nafurahia.
Mimi wananiita Salim.
Mimi naitwa Brian Sagini.
Weka vitu.
Mimi ni Mkristo.
Si unaona hata sikumuuliza lakini sasa sema. Na huyu nikimuuliza anasema mbona unaniuliza? Wewe Mkristo kumbe. Leta swali.
Mimi kuna mahali Biblia imesema, ametaja John 3 verse 16, "For God so loved the world that he gave his only begotten son, whoever shall not believe in him shall perish."
where Christianity comes.
Mwenye atakuwa na imani kwake atakuwa na everlasting life. Sasa kama mmesema Mungu hakuzaa, na Yesu alitoka wapi?
471 Qur'an.
The begotten son.
471 Qur'ani. Umeuliza swali, ngoja tulia ujibiwe.
Mbona usifungue Biblia?
Si umeniuliza Muislamu, Yesu alitoka wapi?
Umeuliza Muislamu, hujauliza Mkristo.
Si nikujibu?
Sawa. Sawa sawa.
Uone kama hujaridhika utasema.
Sawa.
Nikwambia mambo ya Mungu kwanza, utulie tu usikie vitu.
471 inasema,
Sikia vitu. 171 Qur'an.
enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Asante. Asante. Asante.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu aliyompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Tupe vitu. Kama wewe umeniuliza Yesu alitoka wapi?
Na Acts of Apostles.
Ngoja utakuja huko, si umeniuliza, alafu nikujibu, alafu tuende kwa Matendo ya Mitume. Mimi nimeelezwa na Qur'ani, huyu Yesu kwanza ni mtume wa Mungu, pili ni kiumbe cha Mungu aliyeumbwa kwa kutamka. Mungu alisema kun fayakun, kuwa akawa.
Fayakun
Tena ni roho iliyotoka kwake Mungu, kama roho yangu na yako na ya mbuzi na ya kondoo, zote zimetoka kwa Mungu.
na yao.
Roho zote zimetoka kwa Mungu.
I agree.
So ametoka kwa Mungu.
Kumbe umekubali.
Si umesema you agree, maana yake umekubali.
Sawa, wewe.
Alete
Leta ingine.
Mbona nyinyi hamumuamini kwamba yeye atakuja kutuchukua atuchukue mbinguni?
Swali nzuri sana. Qur'ani 2:136. Tupe vitu.
Qur'ani 2:136 inasema, wewe
136. Anasema ati hatumwamini Yesu. Sikiza kwanza vitu.
semeni nyinyi Waislamu, waambiwe Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Ishaka na Yakobo na kizazi chake Yakobo na yaliyopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka Mola wao.
Asante.
Hatutofautishi baina yote katika hao wote tunawaamini, na sisi ni Waislamu
Na sisi ni Waislamu.
Goja, Yesu tunamwamini, Musa tunamwamini, manabii wote sisi Waislamu tunawaamini, wala hatubagui nabii yoyote wa Mwenyezi Mungu.
tunawaamini.
Sasa Yesu alisema, aliambia watoto wake wakati alifufuka, wanafunzi wake, wanafunzi si watoto wake, hao ni kama watoto wake,
Yesu watoto wake.
Hakuna shida, tumia tu wanafunzi.
wanafunzi wake.
Iko sawa wanafunzi.
Wakati aliwaambia, akawaambia waende Jerusalem, atawatumia Roho Mtakatifu. Na wakati amewatumia Roho Mtakatifu, na Yesu ndipo anaenda mbinguni, na akawaahidi akawaambia nitakuja. Alisema atakuja kutuchukua sisi, the elect people, wenye wanafuata jinsi alivyofunza, wanafuata amri za Mungu hizo.
Hawa watu ambao wanafuata amri za Mungu ni kina nani?
So aita Muislamu ama Mkristo, lakini kama unasimama kwa Mungu hivyo, unatii amri, unafuata jinsi Mungu anavyotaka.
So Yesu alisema atakuja kuwachukua wanaotenda matendo ya Mungu.
Yeah. Sasa mimi naamini Yesu na
Andiko gani kwanza hiyo inasema Yesu alisema atakuja kuwachukua wanaofuata amri ya Mungu? Tusaidie.
sasa Yesu alisema, ukisoma Revelation 21, ukisoma Revelation 21 usome 1 kwenda hapo tuendelee, usikie venye anasema ni.
Tusaidie kwanza tu. Revelation ngapi? 21 letter. Pole pole tu ndio nielewe.
Ufunuo 21.
21. Moja anasema.
Aya, 21:1.
Kisha nikaona. Pole pole.
Aya, 21:1 kitabu cha Ufunuo.
Unajua leo umefanya vizuri, umekuja, tuko na mteule yako hapa na kofia yake.
Yes. Na mimi ni mteule very soon wa Mungu, lakini si tunajichagua.
Kumbe hata wewe ni mteule. Oh, wewe ni wa Mungu na huyu ni wa Yesu.
Mungu akinichagua nitafanya kazi.
Oh, bado hujateuliwa.
Akiniambia, yani sisi jua kama ameniteua, najua niko
Oh, so huna habari. Unajua leo mnanifurahisha. Unajua tukiwapata mkizungumza huna habari kama umechaguliwa.
sasa mimi nasema niko na habari ya kwamba mimi nina imani ya kwamba naamini Yesu, naamini Mungu na manabii wote jinsi wewe unavyoamini.
Hiyo kuamini sina tatizo, na umeniambia unaamini. Je, umeteuliwa? Nimekwambia tuna mteule hapa. Wewe umeteuliwa kama huyu?
Jinsi mimi ninavyoongea Mungu ameniteua.
Oh, so umeteuliwa na Mungu.
Hivyo
So wewe ni mteule wa Mungu.
nimemteule wa Mungu.
Subhanallah. Tupe vitu 21 moja.
21:1 kitabu cha Ufunuo inasema,
Na huyu ni mteule wa Yesu. Sikiza hapa.
kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya,
Asante.
kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikaona mji uliye mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha pambwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katikati kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, na atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao.
Sawa, hapo sasa umesikia Mungu, sisi nina imani Mungu atakuja, ataleta New Jerusalem itakuja.
So wewe utaingia ndani ama
Mimi nina imani Mungu atanichukua hiyo time, nina imani ya kwamba
Utakuwa hapo kwa Yerusalemu,
utakuwa kwa hiyo Jerusalem?
nitakuwa pale kwa hiyo Jerusalem mpya.
Pole sana, kwa sababu hiyo Jerusalem mpya iko na masharti ambayo wacha tuone kama wewe uko nayo.
utaenda hapo Yerusalemu.
Teremka hapo 9
Akaja mmoja wa wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba.
enda 11.
Niende 11 kwa moja. Inasema hivi, mwenye utukufu. Acha nianzie 10. Akanichukua katika roho mpaka mlima mkubwa mrefu, akanionyesha ule mji mtakatifu Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mwenyezi Mungu, wenye utukufu wa Mungu.
Na mwangaza wake ulikuwa mfano wa kito chenye dhamani nyingi, kama kito cha yasbi, safi kama bilauri.
Yes.
Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu mwenye milango 12.
Kwanza hii mji ambayo inakuja iko na milango 10 na ngapi?
Na miwili
Tupe vitu.
Na katika kila milango malaika 12.
Kumbe huo mji uko na malaika 10 na ngapi?
na wawili
Tupe vitu.
Na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 za Waisraeli.
Kumbe kila mlango kuna jina imeandikwa, kwa sababu ina milango 12, imeandikwa majina 12 za watu gani?
za Waisraeli.
Wewe ni Mwisraeli ama Mkenya?
Mimi niko kwa hiyo grupu ya Waisraeli kwa sababu mimi mwenyewe Mungu mbona kaniumba, kwa sababu nitakuwepo.
Ndio naosema tumeambiwa milango ni 12 na kila mlango kumeandikwa kabila ya Waisraeli.
Ni 12 ya Waisraeli.
Waisraeli kabila zao unazijua vizuri?
Najua wenye najua.
7:11.
7 soma 11 Ufunuo.
Tuangalie
7:11 kitabu 4 7 4 inasema hivi.
7:4 7:4. Tusikie kabila tuone kama yake iko. Wewe si ni Kisii?
Mimi ni Mkisii.
Wairire buya ningiogoteba ningiogoteba aba batonyorire.
Sawa, soma Biblia.
Sikiza habari sasa.
Hiyo nyorire tukipata hapa wewe.
Ngoja. Ine nini?
Ya sasa.
Pole pole.
Inasema hivi, nikasikia hisabu ya waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli, watu 144,000.
Kumbe ni watu wachache, 144,000. Sikiza kabila gani uniambie?
Kabila ya Yuda,
Kuna kabila ya Yuda. Hiyo ndio yako?
Yuda.
Hiyo ndio yako? Hapana.
Soma.
Haya, soma hiyo.
kabila ya Rubeni,
Kuna kabila ya Rubeni, kuna kabila ya Gadi, kabila ya Asheri.
kabila ya Gadi, kabila ya Asheri, kabila ya Naftali, kabila ya Manase, kabila ya Simeoni, kabila ya Lawi, kabila ya Isakari, kabila ya Zebuloni, kabila ya Yusufu, kabila ya Benjamini.
Tupe vitu, tupe vitu, tupe vitu, tupe vitu, tupe vitu, tupe vitu.
12,000 waliotiwa muhuri.
So hizi kabila saa hii ukienda kwa hawa Zionist hawana, lakini wale Wayahudi kamili atakwambia mimi nimetokana na kabila ya Benjamini, mimi nimetokana na kabila ya Yuda, wanajijua. Sasa wewe ambaye ni Kisii unaenda kudandia kabila ya Yuda ambao wanajijua, au wewe utaingilia kabila gani? Na lazima uwe unaongea hiyo kabila yao ndio wakujue kama wewe ni mwenzao. Leo huwezi enda Kisii ukajifanya wewe ni kabila fulani ya Kisii, ile milango ya Wakisii watakugundua huyu sio mwenzetu, huyu ni kujifunza amejifunza. Sasa wewe Mkenya utaingilia mlango gani? Na milango ni 12.
Mimi wacha niseme Mungu ndiye anajua mahali ataniweka mimi hiyo wakati.
Ama utaingia wa Kenya.
Mahali Mungu atakuweka asa kuweka.
Sasa kuweka tayari.
Qur'ani 7:158 asa kuweka.
Amekuweka Mungu.
Yaani kabila ya watu wote, mlango ya watu wote iko Qur'ani 7:158.
Sawa. Wacha tusikie Korani.
Hii haibagui.
700, Mungu amekuweka mahali tayari.
Hii sio ya ati ya Waarabu wala nini. Sikiza habari.
158 inasema hivi baba.
Tupe vitu.
158. Usikize vizuri kijana. Sema, ewe Nabii Muhammad, enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Enyi watu. Sasa mlango wetu ya kuingia peponi ni gani? 43:68.
43 68 inasema
68. Sisi hatuingii kwa makabila ya watu. Wewe utaenda kugonga gonga kwa Yuda, wanakuangalia, wanakuongelesha, wanaangalia wewe, wanaona wewe hauko katika hiyo, wanakuambia songa, kwa sababu wewe ni Kisii, wewe sio katika Yuda.
na huyu wengine ametoka wapi?
Wayuda wanajuana. Sasa bora tu uwe katika hapa 43:68.
43 68 inasema, angalia sasa mlango ya watu wote.
Sasa mlango ya watu wote ndio hii sasa. Tupe vipi?
Enyi waja wangu mlio wazuri,
Tena tunaitwa waja wa Mwenyezi Mungu walio wazuri.
hamtakuwa na hofu siku hiyo, wala hamtahuzunika.
Asanti.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Sasa mlango ya watu wote tunaambiwa ni Waislamu. Hakuna kuambiwa ati mlango ya Waarabu hii, sijui kabila ya Kureshi, sijui nini. Tunaambiwa maadamu wewe ni Muislamu, umetamka kilima cha la ilaha illallah Muhammadu Rasul, hakuna kuangaliwa kabila yako, unaambiwa ingia paradise. Lakini kule kwa Yesu mlango wake lazima kwanza, hata hao wanafunzi Hawawezi kukuhukumu kama wewe sio miongoni mwa ile kabila, kwa sababu kila mwanafunzi anasimamia kabila yake. Petro aliambiwa nini? 19:27 kitabu cha Mathayo. Pole sana, Mkisii hakupatikana hiyo wakati.
Soma tusikie.
19:27.
Ati kwa ilile awe utakimbizwa. Sikiza habari.
Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama, sisi tumeacha vitu vyote Tukakufata, tutapata nini basi?
tukafanyaje? Anasema sisi tumeacha vitu vyote, tutapata nini kwako wewe Yesu? Sikiza majibu.
Yesu akawaambia, mimi nawaambia ya kwamba nyinyi mlionifata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, nyinyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Waisraeli.
Asante. Ya Kisii haikuwekwa.
Wewe tafuta yako bwana.
Pastor Ezekiel ataenda wapi na yeye?
Sasa wewe umeenda personal issue. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.